Jamani, karibuni katika Gumzo la Ghassani, na leo tutazungumza utalii na utamaduni. Je, Zanzibar inaweza kudumisha vyote viwili, yaani kudumisha utalii na utamaduni wake? Kwa hiyo karibuni. Lakini kwa kuanzia, kwa upande wangu, kama ninavyojua, Zanzibar ni kama sehemu nyingine yoyote ya ulimwengu, ni sehemu ambayo ina utamaduni wake, ina mila zake na silka zake, na kuanzishwa kwa utalii kumeonyesha kwamba mpaka sasa zile silka, utamaduni bado hakujawa na hatuwezi kudumisha vyote viwili, ama tuende na kimoja, kimoja kiache. Hii yote inatokana na, nafikiri kwa upande wangu inatokana na serikali yenyewe kujua ni aina gani ya utalii ambayo wao wenyewe wamechukua, kwa sababu hapo zamani tulikuwa tunaona kwamba wageni wanapofika Zanzibar kuanzia airpoti wakipewa kanga, wanajifunga kanga, wanapewa kanga zile doti doti ile unapewa, yani ya juu na chini unajifunga, halafu unaelekea katika matembezi yako. Na hata walikuwa tukiwaona wazungu wakitembea zamani hivyo kama wanavyotembea sasa hivi. Sasa hivi tunawaona wazungu wanavyokuja mitaani, tunaona na vibikini, wanawake na wanaume, japokuwa sisi wenyewe Wazanzibari pia tunawaona Wazanzibari halisi wanatembea na vipensi, lakini wazungu wanatembea na vipensi vifupi zaidi. Kwa hiyo mamlaka za utalii nahisi wao wenyewe hawajawa na msimamo wa namna gani utalii wa Zanzibar unatakiwa uwe au njia gani ya utalii ambayo wao wameichagua iwe, ama uwe ni utalii huria ambayo utakuja mtalii utafanya utalii wako na kuondoka, au ni utalii ambao utahusisha na culture na utamaduni wa Zanzibar, wao wenyewe kuhifadhi ule utamaduni wao kwamba unapokuja utavaa labda kanga au hutovaa kanga, lakini utavaa nguo ambazo zitakuwa zina heshima. Kwa hiyo tumeona mpaka sasa wala hakuna vile mamlaka ambazo zinawafanya zina enforce hiyo kwamba lazima watalii wakija wawe na namna fulani ya kuvaa, isipokuwa tunaona mtalii ukija ni kama maisha ya kawaida, unakuja unavaa unavyojua, unaendelea na utalii wako. Sasa je, wenzangu, na nyinyi mmeliona hili au mmeliona Zanzibar bado inaweza kuenda na vyote viwili? Kwa sababu utalii wa Zanzibar pia unakwenda pamoja na dini, yani nakusudia utamaduni. Utamaduni wa Mzanzibari pia unakwenda na dini ya Kiislamu. Sasa na tunajua tuna kamisheni ya ile tuna ofisi ya kadhi ambazo wao wanafanya kazi zote hizi. Nafikiri wanaenda wanafanya kazi pia na kamisheni ya utalii. Sasa je, kuna maingiliano baina yao kwa namna gani utalii uwe au kila mtu anafanya kazi kutokana na yeye mwenyewe mipaka yake inavyomwambia nini cha kufanya? Kwa hiyo karibuni. Naam, Hilmi, karibu tena.
Basi mi kwa kuanzia napenda kusema kwamba utalii na utamaduni, je, Zanzibar inaweza kudumisha vyote? Mi nafikiri vyote inaweza ikiwa itaamua, kwa sababu sina hakika kuna simulizi tuliwahi kuzisikia na haya tulikuwa tukielezwa maskulini zamani kwamba watalii walipokuwa wanakuja zamani Zanzibar, wakitua tu pale uwanja wa ndege walikuwa wanaelezwa kuhusu utamaduni wa Zanzibar, watu wake wanaishi vipi na mila zao na zile silka zao. Na kuna tukio moja ambalo lilikuwa linatolewa mfano kwamba wakishuka wakishakufika Zanzibar Unguja pale, kwa mfano kama wanataka kwenda Pemba, wakifika Pemba wanapewa nguo maalum kanga, kwa maana ya kuambiwa kwamba katika mitaa yetu au maeneo yetu ya yenye mchanganyiko wa hamtaruhusika kutembea hivyo nusu utupu, kama nyinyi kwenu kutembea hivyo ni kitu cha kawaida. Na walikuwa wanatii, walikuwa wanafanya hivyo, na ziko nchi nyingi ambazo zinapokea watalii wengi, lakini kwa wakati huo huo zinalinda mila na tamaduni zao. Kwa mimi ambaye nimebahatika kuishi nchi za Arabuni, nimeona hayo. Moja katika nchi ambayo inapokea watalii wengi na bahati nzuri nimefanya kazi katika vitengo hivyo vya utalii ni Dubai. Dubai ukitoka nje, labda ukienda baharini kule kwenye mambo ya kitalii kule Dubai Marina, mtavaa kama ambavyo watu wanahisi ni kitu cha kawaida kwenye nchi za magharibi, lakini mkija humu mijini hawavai hivyo, hawavai hivyo, wanakuwa kuna mipaka yake. Ukienda Qatar ni hivyo, ukienda Ni hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana, kinawezekana sana, na tujiulize kwa nini miaka ya nyuma iliwezekana na sasa hivi isiwezekane. Inaonekana kwamba kuna mahali sasa hivi tunakosea katika taasisi zetu na zaidi katika uongozi, kwa sababu kama tukio ambalo limetokea hiyo jana sijui juzi, ni moja kwa moja unaona kwamba hawa watu aidha wamefanya makusudi au labda hawakupewa, lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kamisheni ya Utalii wanasema haya mambo hayakubaliki, na tunakuwa tunawaeleza watalii wetu, tunawaeleza hawa wanaongoza watalii, tunawaeleza uongozi wa mahoteli, lakini kwa nini likafanyika lile? Wanasema wao watafanya uchunguzi kabla ya kwenda kuchukua taratibu za kisheria. Kwa hiyo tusubiri ije ripoti yao ya uchunguzi, tuone wamesema nini na tuangalie watachukua hatua gani, lakini ukweli ni kwamba ni mambo ambayo yanawezekana, hii haina shaka kabisa, ni mambo yanawezekana. Cha muhimu ni kwamba kutengeneza tu zile sheria na zifuatwe, lakini ni bahati mbaya sana nchi yetu si nchi yenye kuheshimu sheria, haina utamaduni huo. Hili ndio kosa ambalo tunapaswa tujinyooshee vidole sisi wenyewe. Naomba niishie hapo kwa sasa, asante.
Haya bwana, nilikuwa naongea kumbe naongea nyumba ya Mike bwana. Atoya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Natumai mnanisikia.
Karibu. Ndio tunakusikia.
Asante sana. Mimi mchango wangu kwa mada iliyopo leo, nafikiri hili jambo la kuchanganya yote mawili inawezekana sana na liliwezekana hapo nyuma kama Hilmi alivyozungumza. Kwa nini sasa hivi lisiwezekane? Nafikiri ni uzembe wa viongozi wetu na kupuuzia mambo, na athari zake ni kubwa sana, na wao wanaziona kuanzia katika jamii yenyewe mpaka katika viongozi mpaka katika yale mashirika na taasisi ambazo zinashughulikia haya mambo ya utalii. Pia athari zinaonekana wazi wazi sasa hivi, lakini kwa nini tunajiuliza, kwa nini bado yanaachiwa mambo yanaendelea kiasi hiki? Ni kwamba kwa sababu wasimamizi wenyewe, hizo serikali na hizo taasisi, wote wako corrupted na hao watalii na huo utalii wenyewe. Na kwa kweli jambo kubwa ambalo linatusumbua labda ni nafikiri ni kutokujiamini kwamba tutakapousimamia huu utalii tunavyotaka sisi, labda tutawakosa hawa watalii, labda hawatakuja, hatutapata mapato. Sivyo, hizi ni fikra zao tu, lakini kweli hao watalii wenyewe hasa wanapokuja kule kwetu, wanakuja kuutafuta ule utamaduni wetu na wanaupenda na wanaufurahia, hasa wale wazungu wenyewe wakija pale Zanzibar, ukimpa ile doti ya kanga kuvaa anaifurahia kuivaa. Ushaona? Kwa hiyo ni fikra tu na ule usimamizi mzuri ukiwepo, basi yote mawili yatawezekana. Lakini sasa hivi labda tumepuuzia sana, yaani serikali imejisahau sana na taasisi zake vile vile, mambo yanaachiwa yanakwenda mpaka yanaharibika mpaka mwisho, mpaka litokee jambo hivyo ndo tunastuka washaharibika zaidi. Kwa hiyo nafikiri serikali yenyewe ijitathmini na taasisi zake, na usimamizi mzuri ukiwepo, yanawezekana yote mawili, na mifano ipo, nchi nyingi zipo kama Zanzibar ambazo zinategemea utalii na utamaduni wake wame wamejaribu kuutunza kweli kweli, wanautunza kweli kweli, na kuna nchi kubwa kubwa ambazo zinapokea watalii wengi na utamaduni wake hauathiriki. Labda mchango wangu ndo huo mimi, asanteni sana.
Sawa, asante brother Atoya. Andrew, karibu.
Ya, okay, shukran. Nashukuru sana brother Usi, Muhamed, Hilmi na wengine wote. Mimi kabla sijachangia, labda kilichonifanya niingie ni kuona utalii na utamaduni, nikafikiri labda inaungana na kuna video moja nimeiona jana kama sio leo asubuhi, sijui vinahusiana hivyo vya wale vijana wawili wa kizungu wakifunga ndoa ufukweni mwa bahari ya Zanzibar, sijui ndio hiyo au sio?
Ah, hiyo pia tutajaribu kuligusia kwa sababu yote hiyo inagusa yani inagusa utamaduni na inagusa ndo utalii wenyewe. Sasa tunaweza kuvidumisha, eh, ndio hiyo.
Okay, oh, okay, nashukuru sana. Mi nafikiri vyote viwili vinawezekana, ila sasa Unajua, mnapoenda vitani, anayofanya mshinde vita ni yule jemedali wa mbele yule anayewaongoza kwamba twende hapa twende. Sasa nafikiri mimi kwa maoni yangu ni kwamba Tanzania nzima kwa jumla, bara na visiwani, yani Zanzibar na Tanganyika, uongozi umelegalega. Sasa ukishalegalega uongozi na huku chini watu wanakuwa sio madhubuti tena, kila mtu anafanya anavyojua yeye, kwa sababu nafikiri nchi yetu imeharibikiwa zaidi saa hizi watu wanaangalia sana pesa, yaani wako tayari kwa kitu chochote mradi pesa inaingia, hawajali. Sasa inabidi uongozi uwe makini sana, kwa sababu haya mambo dunia nzima yapo, lakini ni uongozi kuamua kusema no, hapa kwetu hatufanyi haya mambo, mtakayofanyia faragha huko sisi hayatuhusu, lakini kwenye public yetu, yani huruhusiwi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo kama hilo itakuzuia kuja kisiwani kwetu au sehemu yetu ya utalii, tunaomba uendelee na safari zako. Short and clear, wala hakuna ugombana. Mbona hawa wanapoenda Dubai, wanapoenda Saudia, wanapoenda India, Pakistan hawafanyi haya mambo? Wanajua kuna sheria na utaratibu na wanaheshimu wale watu. Sasa kwetu sisi, na wanaheshimu kwa sababu gani? Ni sheria ambayo imetoka juu. Sasa kwetu sisi sheria za kutoka juu zinaenda kwa mambo ya kisiasa tu, lakini masuala ya kijamii ni kila mtu aende kwa njia yake, na madhara yake sio, inaweza sionekana leo, lakini madhara yake ni kwamba mnarahisisha sana wale jamaa waingie mno zaidi ya kufikia. Ah, ukienda kule bwana, yani leo tumeona wanaume kwa wanaume, baada ya mwezi unaweza kuona mwanamke kwa mwanamke, na ile jamii iliyowazunguka na yenyewe mabinti zetu wako pwani au vijana wa kiume, na wenyewe wakaanza kuona ala, kumbe ni kawaida tu, na serikali mbona ya kuchukulia hatua hawa, kwa hiyo na sisi tunaweza tukashikana mbele za watu ikawa kawaida tu. Hivyo vitu vipo, tunakubali, lakini tusivichukulie nafasi ya kuvitangaza kwamba nchi yetu iko rahisi sana kupokea haya mambo kwa mtalii yoyote. Mtalii yoyote anatakiwa kuwa na speed governor, yani unamfungia break kwamba usivuke mstari huu, ukivuka red line you are in trouble. Inajulikana sehemu zote duniani. Ndio maana wazungu wanapoenda kama Saudia, wanaambiwa wanawake wavae waweke nini kilemba kichwani, kama hauna yatakayokukuta utajijua mwenyewe. Kama una hijabu utembei barabarani. Sasa ni wewe mwenyewe kuamua, je, unataka kuna kutembea huko hutaki? Kwa hiyo na ukija nchi za wazungu ukaona kwamba wamekaa paki, wako chupi, wako wazi, ni utamaduni wao. Wewe ukishajua kabisa maeneo yale wanavaa chupi, wewe uende huko au huwezi kuwafanya kwa sababu na wengine utamaduni wao. Kwa sisi lazima waheshimu utamaduni wetu kwamba sisi kwetu haya mambo hayapo na hatuyataki. Utalii unaendelea, lakini utamaduni lazima ubaki pale pake. Bila kuwa na utamaduni, hata mtalii hawezi kuja huko, kwa sababu akitoka, let's say anatoka Marekani, anatoka Ujerumani, akaja akakuta mambo yake ni kama Ujerumani yote, anavutiwa na nini? Anatakiwa avutiwe na vitu ambavyo viko pale, kwamba watu wamejifunika vichwa kama wamejifunika vichwa, wanavaa kanga kama wanavaa kanga, wanavaa nguo zao wanaishi maisha yao ya kitamaduni ambayo ni nzuri pia. Mbona watu wanajazana kwenda kwa Wamasai kule kuwaona? Imekuwa kila mtalii asipopiga picha na Masai ni kama hajaenda Arusha. Kwa hiyo na sisi tuweke tamaduni zetu tuzilinde kwa nguvu zote, na hatua kali zichukuliwe kwa wale ambao wanaleta mila zao na desturi kwa kuvuruga mila zetu ambazo zipo, ambazo mimi sioni kama zina ubaya wowote, ila sasa waliokalia viti nafikiri wana ushamba fulani, wakiona kwamba sijajua kama na wenyewe wana influence au vipi, lakini kama na wao wamefumbia macho na hawatatoa tamko, nafikiri watakuwa wanatukwaza sana. Nashukuru brother Usi.
Asante Andrew, lakini na mimi na swali kabla sijamkaribisha mzungumzaji mwingine. Hizi sheria zetu za utalii na zinaulinda utalii wetu wenyewe, yani tunapotunga sheria za utalii zinakuwa mi manake sio mtaalamu wa sheria, lakini hizi sheria zenyewe za utalii zinalinda utamaduni, kwamba kuonesha kwamba sisi utamaduni wetu ni huu. Utakapokuja na utamaduni wako ambao utaleta labda utafanya kama hili tukio lilotokea la kuoana kwa mwanaume na mwanaume, kutakuwa na hukumu au tutatafuta sasa sheria nyingine ambazo tunaangalia zipo ili kuendana na lile kosa. Karibuni. Naona brother Haji umepanda, lakini kabla yako alikuwepo Jordan. Jordan, karibu.
Asante, natumaini nasikika.
Ndio nasikia.
Unisaidie. Okay. Ah, mimi mwenyewe nimeona hilo alikuwa analisema Andrew, nikashtuka, lakini baada ya kushtuka nikaangalia kwamba maybe ndio new normal ya dunia yetu ya sasa hivi. Kwanza mi naona ni kitendo cha kuwakosea heshima Wazanzibari, ni kama tu alivyokuwa anasema Andrew, unaenda kwenye taifa la ugenini Lazima ufahamu vitu vya kufanya na ambavyo haupaswi kufanya. Uondoke na heshima yako na wale wenyeji uwaachie, lakini kuja tu kujiamulia si sawa. Na hii inatokana na pressure ambayo dunia nzima inaiface sasa hivi kuhusiana na haya masuala ya ushoga. Na ukiangalia hata marais wa Afrika wakifanya interview huko nje, hili swali huwa halikosi. Ruto juzi kachaguliwa tu fanya interview na Chris, anaitwa Christina sijui Amanpour yule wa nani wa CNN. Swali lilokuja hapo ni msimamo wake kuhusu ushoga, lakini kwa kukompea na alichokuwa amekisema Uhuru Kenyatta. Baya zaidi, Edgar Lungu nadhani miaka 2 au mmoja uliopita, naye alihojiwa mpaka interviewer anampiga mkwara kwamba ukiikataa hii hamtawahi kupata misaada. Lungu naye akamjibu kwa kiburi tu, kama vipi, kaeni na misaada yenu huko. Kwa hivyo ipo changamoto especially kwa Zanzibar ambao ni kivutio kikubwa cha watalii kubalance utamaduni pamoja na hili hitaji la watalii kwenye uchumi wake. Sasa kuna hatari ya ama kupata kimoja na kupoteza kingine, na sijui kama tunaweza tukabalance tukapata vyote. I'm not very sure about that. Nimeona barua kutoka kwa mamlaka ya utalii Zanzibar kukemea hicho kitendo, lakini mimi nawaambia kaeni msubiri siku mbili tatu, hawa watu watajikusanya, wataanza kupeleka campaign negative kuhusiana na Zanzibar kwa sababu ya kituo ni kitendo hicho. Lakini hata ukiangalia kwenye mataifa yao still hii kitu watu wanaihoji, ila wakija kwetu kwa sababu tu ya sisi tunakuwa kama tuna uhitaji, actually sio kama, ndio ilivyo kwamba tuna uhitaji, wanataka kucapitalize kwenye uhitaji wetu kuweka vitu vya kwao, which is not acceptable. Mwaka huu mi nimeisema sana hii na nitaendelea kuisema. Kuna mchezaji anaitwa Idrissa Gana Gueye. Kuna weekend moja walikuwa wanatakiwa kuvaa mashati na jezi ambazo zina namba zenye bendera ya rainbow ambayo inawakilisha ushoga. Jamaa anajua yeye ni Muislamu safi, akasema mi sichezi. Hajatukana mtu wala hajafanya chochote kibaya, amekataa tu kwamba kwa imani yangu mimi hili silikubali, kimya kimya hivyo. Imekuwa ni issue mpaka yule jamaa amekuwa forced kuondoka kwenye timu, ligi yenyewe ilikuwa haimtaki, lakini huyu mtu ana dini yake. Sasa unataka tuheshimu haki za mashoga, lakini ninyi hamtaki kuheshimu haki na uhuru wa wenzenu. Balance inatoka wapi? Kwa hivyo tuna mtihani ndugu zangu, it is not easy, lazima tutafute namna ya kukabiliana nayo, lakini mimi ninaunga mkono wale marais kadhaa wa Afrika ambao walijitokeza kuongea kuhusu masuala haya. Wamekataa, tuna njia zetu na hakuna namna yoyote hii kitu imekuwa proven, tumeishi. Labda kulikuwepo ndani ndani zilikuwepo, lakini tulikuwa hatuoni haya mambo. Kwa hiyo you have to convince us kwamba ni kweli, na sisi tuanze kuona kwamba kuna ukweli ndani yake, tuone haja ya kuaccept, lakini hamwezi tu mkawa mna force katika uhitaji wetu yawepo tu yale maswala. Kuna kipindi Zanzibar, naenda kumalizia, kulikuwa kuna claims kwamba watu wakija wamevaa vimini wanashambuliwa na nini. I hope ile ilikuwa resolved. Mtu anasema kwamba ana uhuru, lakini unasahau kwamba wewe una uhuru wako, unataka uhuru ndio, lakini unasahau kuna wajibu kwenye ile jamii. Wajibu wako moja ni kujisitiri. Sasa hutaki kujisitiri, uingie kwenye jamii yetu, si tuone kwamba it's okay because una haki. Sasa inakuwa si sawa. Kwa hivyo tuna vita, lazima tutafute namna ya kudili nayo vizuri. Maybe tunatakiwa tusipanic, tuwaambie tu watu msimamo wetu kwa namna tu ya kawaida. Itakapobidi labda naweza tukawa tukaenda aggressive, lakini tuwe na choices, tuwe na choice ya kupoteza, na tutapoteza kwa kiwango gani I don't know. Ila mimi nilikuwa nashauri arguments zikianza kutoka watu waziache zipite tu, wale wapige kelele wee, iishe ipotee. Ikianza kujibishana ndio mnakuwa mnaipromote ile kitu. Kwa hivyo haikuwa sawa. Utamaduni wa watu ni muhimu kwa sababu ndio identity ya jamii husika. Zanzibar ina utamaduni wake, ina imani yake which is very deep, ambayo ni spiritual. Hawezi tu ukaja mtu ukaleta vitu vyako alafu uka expect watu wapokee cha kwako. Kuna tofauti gani ya hiyo tabia na ukoloni?
Lazima wajifunze kuheshimu watu na tamaduni zao. Asante.
Asante brother Andrew. Kaka Haji, karibu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Nimeona mada hapo nzuri kabisa leo, nadhani imetokana na tukio ambalo kwamba limekuwa likitembea kwenye mitandao. Kuna msemo mmoja wa Kifaransa hapa nitaka nianze nao, nasema tout ce qui vous arrive dans la vie c'est la résulte de tout ce qui vous faites. Mambo yote ambayo yanakuwa yanampata binadamu katika maisha yanakuwa ni matokeo ya kile ambacho amekuwa akikifanya. Watu wamepata shock ya ya harusi iliyofanyikana sijui juu sijui upaje. Nadhani hii mitandao ya social media siku hizi imekuwa ikidisclose mambo mengi sana ambayo wengi wetu pengine tulikuwa hatuyajui pengine.
Sheikh Haji, samahani, watu wengi naona wamesema ni harusi, si harusi, walikuwa tuseme wanachumbiana, uchumba,
Ah, kumbe ni twaje ile ni posa.
engage.
Ah, haya basi tusicheke, ni maana ni mambo ya mtihani haya makubwa sana. Sasa
Eh, ndio tuendelee, asante.
Samahani, samahani, samahani daktari.
haya sasa na bila samahani, sasa tumegusia utalii, tujikite kwenye mada kidogo hapa, kwa mujibu wa title, utalii na utamaduni. Mimi kabla ya kuondoka Zanzibar, nikiwa bado ni mwanafunzi, nilikuwa nikifanya huu utalii na nadhani katika matua guide wa mwanzo mwanzo, nilikuwa na mimi ni katika hao, nilikuwa ni tour guide wa Kifaransa na Kiingereza na nilijifunza funza kidogo Kitaliana cha kuchapia chapia, lakini tusiende huko. Lakini kwa ufupi niseme sisi tukifanya vipi wakati ule ulipoanza utalii mwanzo, niseme kwamba ulikuwa mara nyingi sana matua guide wa pale Zanzibar walikuwa ni vijana wa Kizanzibari ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa bado wanaufanya ule utalii katika misingi ya kutangaza culture, tamaduni na kujikuta kiasi fulani wanajaribu kuwafahamisha watalii yale mambo ambayo hayaendani na mila na desturi zetu. Na hizi ilikuwa ni introduction ambazo mara nyingi tunazitoa sisi kwa watalii mara tu wanapoland pale airport au tuseme bandarini au hata wanaokuja kwenye mabasi yale ya cruise, wanakuja kwa zile cruise ship zao wanapokwenda kwenye zile excursions, tunakuwa tunawaelezea culture, tamaduni na desturi za watu wetu, kwamba namna gani waweze kuvaa nguo wanapokwenda in public, namna gani waweze kuwasiliana na watu, sisi ni wa aina gani. Na watalii hawa walikuwa ni wasikivu sana, na niseme kwamba ilitokezea tu ambayo ilikuwa nafanya nao kazi mimi, ilikuwa si ya vishuka, ni ya watalii ambao walikuwa ni wa klasi ya juu kabisa. Walikuwa adha wanakuja wakitokea Uingereza, Marekani na nchi nyingine za Scandinavians. Walikuwa ni watu wenye haiba zao na usomi wao. Sasa ukiwafahamisha kitu walikuwa wanakufahamu, na nisema wakati huo ilikuwa hakujazuka haya mambo ya LGBT kiasi ambacho kwamba yako sasa hivi. Kwa hivyo ni challenge mpya ambayo pengine watu wa utalii watakuwa wanapambana nayo na hawakuitengenezea utaratibu mzuri kwa matua guide kuweza kudeal na masuala kama haya. Sasa hivi juzi mimi nilikaa nikatafakar kabla ya tukio hili, nikasema nadhani upo wakati sasa wa hizi department au watu wanaitwa umoja wa watu wa guide ya watalii wa wale wa vijana wale wazee si wanaitwaje, wawaite hawa matua guide wote, na ikiwezekana umoja wa mahoteli waitwe wao pia wafahamishwe. It might be too late, mambo atakuwa afanye zamani sana, wawafahamishe hawa matua guide ambao nadhani wako katika centralized database sasa hivi kutokana na vitambulisho, wawafahamishe tamaduni na taratibu za kuzungumza na hawa watalii, na watu wa mahoteli na wao waitwe wafahamishwe ni namna gani mambo kama haya yanavyoweza kuchefua jamii. Inawezekana hawa jamaa waliofanya hili tendo la linalozungumzwa wamefanya kutokana na kuona kwamba wamepewa ruhusa kwamba haya mambo yanawezekana kufanyikana, sababu huwezi kwenda ku arrange kitu kama kile bila ya kuwa na permission aidha ya hoteli au ya watu waliokupokea. Kwa hivyo kama wangelikuwa taarifa mapema, nadhani wangeliweza kuheshimu hizo taratibu, lakini mimi naamini kwamba hili si tukio la mwanzo kwa Zanzibar na kuna haja ya kufikiria hivyo ambavyo kama inafikiriwa kwamba si tukio ambalo kwamba ni zuri kwa jamii ya Wazanzibari, ingawa hili si la kwanza, na sitoshangaa kwamba kuna mengi zaidi ya haya ambayo yanafanywa pengine na wazawa kabisa, ambayo hayakutembea kwenye mitandao yakaonekana kama hivyo. Mara nyingi tumekuwa tukiwaonesha vidole hawa wazungu Lakini pengine distraction kubwa sana inafanya pengine na sisi wazawa, kwa kwamba tumefikia wakati tumeona kila kitu kiko nomo, na hii ni kwa sababu ya watu wamekuwa hawana uwezo wa kutoa opinion zikaweza kukubalika. Hakuna uwezekano wa wananchi kama hawa Bwejuu au Paje au Michamvi au Nungwi, wana vijiji kuweza kutoa mawazo yao wao kama wao wazawa wanataka wafanye nini katika utalii na mambo yepi ambayo yanaweza yakawatunzia heshima na mila na desturi za watoto wao yasifanyike. Sasa kuna disconnection hapa, aidha ya watu wa utalii na wana asili ya vijiji na Wazanzibari kwa ujumla. Hii ni balaa. Sasa tukija kwenye suala la vipi mambo haya ya kudumisha utalii, utamaduni, kama yanawezekana kufanya kwa wakati mmoja, yanawezekana kwa Zanzibar kwanza kupitia upya sera zake za utalii katika watalii gani wanaokuja, wanaweka system gani zifanyikane Zanzibar, watalii maeneo gani wanaweza wakaingia, kwa namna gani wanaweza kuingia na mambo gani wanaweza wakafanya katika maeneo gani. Sasa hii ni fragile situation ambapo inataka mtu mwenye ubusara na makini ya kuyazungumza, kwa sababu wengine watakuja kuizungumza hii kusema kwamba sasa Zanzibar imepiga marufuku watu wa namna hiyo kwenda. Kama huo ni mwelekeo, pia wanaweza kufanya hivyo kama inawezekana, kwa nini wasiweze? Na hapa ndo maana nilimsikiliza mzee mmoja hivi juzi, si mzee, ni maulamaa hawa, akisema kwamba kwa nini iwe wanapigiwa kelele Waislamu wanaovaa nikabu na mashungi katika nchi za Ulaya, lakini mtalii akija Afrika aweze kuvaa ubinda nkowe na atembee nao mtaani bila kuambiwa chochote kile. Kwa hivyo nadhani sisi tunaweza kuwa utaratibu mzuri wa kuweza kuepusha mambo kama haya. Ni shoki kubwa sana hii, na madhara yake ni kwamba wataona watoto wadogo ambao wanaweza wakaiga. Tayari jamii yetu imeshaathirika sana na namna gani ya utalii huu unavyokwenda, mambo yanakwenda kama yako huru huru. Sheikh Kurwa haya mambo aliyazungumza way back in time katika hofu yake ya kubadilika, kuharibika kwa utamaduni na mila na silka na desturi za Mzanzibari. Sasa hapa tunajua kilichomkuta wakati ule, kwa sababu nadhani kutokana na kwamba tunategemea utalii kuwa labda ndio uendeshe uchumi wa nchi yetu, tumefikia pahali ambapo tumeuacha unakwenda shaghala baghala. Matendo ambayo yanafanyika Zanzibar si tu haya ya mzungu na posa zao za kwenye bichi, lakini kuna mengine ya kutisha zaidi ambayo yanazungumzwa na hapa, nadhani leo sio ukumbi wake, lakini yako ya kutisha kwa mabinti wanaouzwa, makakapoa wanaouzwa. Kuna jehanamu nyingine ya uharibikaji wa maadili kwa watoto wanaobakwa. Nadhani kuna imetoka ripoti moja hivi ya udhalilishaji wa watoto wa Kizanzibari. Kuna rumors nyingine kwamba kuna hizi sex trafficking za mabinti na pengine makaka kuchukuliwa baadhi ya masehemu kufanya mambo ya ajabu ajabu. Haya yote yana impact. Sasa kinachouliza hapa na kusikitisha ni kwamba kwa nini Zanzibar imefikia hapa ilipofikia leo hii? Zanzibar hii iliyokuwa ikijulikana kwa sifa njema, desturi, mila na desturi za kuvutia watu wengi, tunaonesha kipi leo Zanzibar? Sasa hii ndio panic, na panic hii sasa ni matukio ya kile ambacho kwamba nimesema c'est la raison de tout ce que vous faites, ni matokeo ya chote ambacho kama tumekuwa tukikifanya sisi wenyewe. Aidha niseme katika upande wa idara husika, wizara inahusiana na masuala haya inatakiwa ikae kitako ifikirie. Hawakuweka pengine sheria maalum zinazoweza au kama zipo labda hazijawekewa msisitizo za kulinda utamaduni na desturi za Mzanzibari. Kwa bahati mbaya sana, nchi nzima ya Zanzibar, kisiwa kizima cha Zanzibar kimekuwa ni kama bichi ya Kiwengwa, yaani pengine labda watu wanatembea na nguo ambazo kama hazifahamiki, watalii hawana maeneo maalum ambao wanaweza wakafanya mambo yao ya kitalii. Sasa wananchi wamepata impact ambayo imewapa shock na hii video inayozunguruka kuna watoto pale nimeona wengine wanavuta video na nadhani vijana wanaonekana kama ni Waafrika wale au sijui ni katika makungwi tu wa hiyo shughuli, wengine wakiwa wanaapa na kusikitika pale kwa wanachokiona kimewapa shock, lakini tuko hali mbaya tuko hali mbaya na nadhani ni wakati wa kutengeneza hizi community meeting za vijiji, kuwaita wana vijiji waweze kuelezea madhara ambayo wanayapata kupita kwa watalii, watoe maoni yao, nini kifanyikane, na idara husika, wizara husika ikakitako iandae taratibu mpya Kupitia kwa hawa watu wanaodeal na watalii, mahoteli, kuwe na utaratibu ambao unaweza ukatupeleka pazuri. Sijui kama nisikia, kwa sababu kuna simu iliingia hapa. Kwa hivyo naomba labda niishie hapo kwa sasa, niendelee kusikiza wajumbe na pengine nitakuwa na cha kuchangia baadaye. Nashukuru sana, asante.
Asante kaka Haji. Ah, tulikuwa tunakusikia. Naona brother Mohamed ulikuwa na blink.
Naam, naam, ndugu yangu Bwana Hussein, nimerudi na kushukuru sana Bwana Haji. Kitu kimoja ambacho Bwana Haji amekisema hapa, mimi nataka nikikumbushe, mimi ndio ndo mchango wangu kwa kuanzia hapo, ni kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vimechanganyika hapa na ni bora tukaviweka kila kimoja katika muktadha wake, ili tunapozungumza tuwe tunakwenda katika pengine mwelekeo ambao unaweza kutusaidia kwa pamoja sote. Cha kwanza, Zanzibar imo katika utalii na utalii ni biashara ya kimataifa, na inapokuwa biashara ya kimataifa, maana yake inakuwa na umataifa wenyewe. Utalii si biashara ya ngumie Mpemba wa Pandani kusema kwamba ninakwenda Wete kwenda kununua mchele kwa ajili ya kuja kuuzia wenzangu wa Pandani. Utalii ni biashara ambayo mataifa mengi yanakusanyika pamoja katika hali kama hii ambayo tunaizungumzia hapa, na bila shaka upo utalii wa ndani, lakini huu ni utalii ambao tunauzungumzia utalii wa kimataifa. Na kwa hivyo watalii au wageni wanakuja katika nchi yao kutembelea wakiwa na mfumo wao wa maisha, wakiwa na fikra zao, wakiwa na utamaduni wao, wakiwa na kila kitu chao. Hilo ni la kwanza na bila shaka kwa sababu nchi inategemea miongoni mwa vitu mwa njia kuu kabisa za uchumi kwa Zanzibar ni huo utalii wenyewe. Kwa hivyo tunakusudia kusema kwamba kuna maendeleo ambayo yanatokana na huo utalii, yani kwa mfano fedha inaingia kigeni, kwa hivyo watu wanapata ajira na kadha wa kadha, mambo mengi ambayo yanahusiana na uchumi, fedha, uzalishaji, biashara na kadha wa kadha, yote haya yamo katika ajira. Hilo la kwanza lazima tuliomba lipo linafanya kazi yake. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili, kuna huo utamaduni ambao tunaozungumzia sasa, mfumo wa maisha wa watu, imani zao, falsafa yao, mtazamo wao kuhusu kipi ni sahihi, kipi sahihi katika maisha, kipi ni kibaya, kipi ni kizuri, kipi ndicho, kipi sicho, na vipi ambavyo wanakitekeleza. Na hapo ndipo tunakuta hilo somo mgongano baina sasa ya huo utalii wenyewe na huo utamaduni ambao tunauzungumzia sasa, tunauzungumzia hapa. Zanzibar inaamini nini kuhusu, kwa mfano, kuhusu mahusiano baina ya mke na mume au baina ya mwanamume na mwanamume? Inaamini nini Zanzibar kwa mfano kuhusu masuala ya mavazi, kuhusu masuala ya wapi watu wakutane, vipi wakutane na kadha wa kadha. Yanaingia masuala hayo hapo. Hapo pana masuala mengine ndani yake mengi ya kujiuliza, kama ambavyo kauliza Babu Haji hapa. Kuna ukweli ambao tunauficha Wazanzibari siku nyingi sana. Tuna tabia nzuri ya kuwa wanafiki, tuambiane ukweli. Mfumo wetu wa maisha, licha ya kwamba ni kweli sisi wahafidhina tunavyojiona wenyewe, ni kweli kwamba tumejengwa katika kuamini kwamba ni jamii kongwe ambayo inafuata utaratibu wa mfumo wa maisha ya Kiislamu. Ukweli mambo ndani yetu na machafu mengi mengi sana ambayo yanafanyika, likiwemo hili ambalo linazungumziwa hapa. Hii video ambayo imesambaa hii ni miongoni mwa mifano michache, kusema kweli, haikupaswa kuwa ndio kiini cha mjadala, lakini sababu imekuja kwa wakati ambao tunajadili izungumzwe. Lakini miongoni mwa mambo hayo ya kaumu Lutu yametapakaa miongoni mwetu katika jamii yetu ya Zanzibar, yametapakaa ndani kabisa, si leo wala si jana. Si wakati sisi tunafanya utalii tuna miaka 20 iliyopita nyuma au 30 iliyopita nyuma kwa upande wa Buhaji na wengine, na si leo, ni miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Uchafu huu umekuwa ni sehemu ambayo ni kubwa na mbaya sana jamii yetu. Tatizo lake tu au tuseme nini yake ni kwamba ni huo unafiki ambao tunao kwamba hayasemwi wazi, hayatamkwi wazi, hayaonyeshwi wazi, na pengine pia si ndio miongoni mwa sifa za binadamu kwamba uchafu wake asiueleze wala asiuonyeshe hadharani. Lakini kwani nani ambaye anawabaka watoto wetu nyumbani? Tunakuwa na kila siku na malalamiko kwamba watu wanabakwa, watu wanaharibiwa, watu wadogo wa kiume wanaharibiwa, watu wa kike wanaharibiwa na watu wa karibu yao. Tuna taarifa nyingi sana. Ukifungua hiyo kipindi kilichoma hiyo kwa nyumbani sasa Radio Unguja karibuni dakika tano sita saba sita mpaka 10 wakati mwingine kama kipindi kizima ni mzee huyu kafanya hili, mtoto huyu kafanyiwa hivi na kadha wa kadha. Mpaka nakumbuka alipoingia madarakani siku za mwanzo mwanzo, Rais Hussein Mwinyi akaamua hata kufanya mkutano maalum kuhusu jambo hilo, na mengi yakazungumzwa, yakabainishwa, yakatajwa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo tunapozungumza tuna utamaduni wa kuulinda, je, utamaduni upi ambao tunataka kuulinda? Je, ni kweli sisi wenyewe kama Wazanzibari tumeulinda utamaduni wetu? Manake tukisema kwamba watu wetu wanaathiriwa kwa macho kuona, kwa masikio kusikia, na kwa hali kama hiyo, kwa sababu kwa hivyo watakuwa wataingia kwa wingi kubwa zaidi katika machafu na machafuko hayo ambayo yanafanyika.
Lakini vipi katika wakati ambapo hayakuwa yakionekana hadharani, yanakuwa yanafanyika wazi, yanafanyika na tunajua hasa katika mitaa, katika familia zetu, tunajua huyu na hawa na hawa wanafanya wanashiriki katika masala haya. Tumefanya kitu gani katika jambo hili sisi? Leo nimeshukuru sana, nimesikia kauli ya waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais, nadhani mwenye dhamana masuala ya uendeshaji, Bwana Hamza. Nimeona tamko la ofisi ya Mufti na kadha wa kadha yakizungumzia kuhusu swala hili ambalo linatajwa hivi sasa mahususi kabisa. Lakini je, haya ni matukio pekee ambayo yametokea katika nchi yetu ambayo yanaonyesha kwamba tumeharibikiwa, tumeharibikiwa kama jamii na chambale ambayo anafanya na wageni, sisi wenyeji ambao ndio wengi zaidi? Manake tukizungumzia kuhusu Zanzibar kuingia mifumo au kuingia fikra mpya na kadhalika, Zanzibar kama taifa si jipya katika masuala ya fikra mpya kuingia katika jamii yetu. Fikra mpya zimeingia pale miaka mingi tu, lakini miaka yote au mara nyingi watu wameweza walivyojenga kwa nyuma kuweza kumudu fikra zao kuzishikilia wao wenyewe. Kwa mfano, nitapiga mfano mmoja. Zanzibar ni kituo cha usambazaji, kimesambaza biashara yote unayojua wewe katika Afrika Mashariki na Kati, biashara yote ambayo unaijua wewe kimesambaza huko. Hata hiyo biashara haramu ya utumwa pia basi ilikuwa inapitia pale Zanzibar, ndio kituo kikubwa cha kuwasafirisha watumwa. Hata dini hizi dini zilivyoingia, Ukristo umekuja karibu, ni dini ya karibuni zaidi kuingia katika eneo letu ukilinganisha na Uislamu, na umeingia umekaribishwa Zanzibar. Kanisa la mwanzo kubwa, makanisa makubwa ya mwanzo Afrika Mashariki na Kati yanapatikana Zanzibar, na watu wakaondoka pale kwenda kupeleka ujumbe wa Ukristo ndani ya bara la Afrika huko, lakini Zanzibar haikuathirika jambo hilo zaidi ya licha kwamba walikuwa wao ndio wenyeji wa hilo jambo na mengine kadha wa kadha. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu kulinda utamaduni wetu, tuzungumzie vipi sisi wenyewe kama si Wazanzibari tunalinda kweli au tunaona thamani ya kulinda? Maanake wakati mwingine unajikuta kwamba sisi ambao tunaishi huku nje tunakuwa tuna uwezo wa kuwa conservative, kuwa hafidhina zaidi kuliko watu ambao wanaishi ndani ya ile nchi yenyewe, Wazanzibari ambao wanaishi pale wenyewe. Je, hizi hisia kali ambazo tunazo na mashaka makubwa ambayo tunaomba jamii yetu inaporomoka, ni kweli ndio hisia ambazo wanazo ndugu zetu wenzetu walioko mitaani ambao wanaishi na huu utalii siku nenda siku rudi? Hili swala lingine la kujiuliza. Nimesema ndio jambo la pili. Jambo la tatu sasa linakuja katika suala la kuangalia picha kubwa ya kilimwengu ambavyo sema Abu Haji hapa. Tunaishi katika ulimwengu ambao sio tena wa miaka hata 10 iliyopita, maanake tukisema 30 itakuwa mingi sana. Haya mawimbi ya fikra mpya hizi za mahusiano ya kijinsia baina ya binadamu, kusema kweli, ni mawimbi makubwa sana sana kabisa, na yashazikumba jamii nyingi. Sisi ambao tunaishi katika hizi nchi za ulimwengu leo tunashuhudia kwamba namna ambavyo siku hadi siku, taifa moja mpaka taifa jingine, taifa ambalo lilikuwa linachukulia jambo hili kwamba ni makuruhu kabisa kulizungumza, sikwambii kulitekeleza, ni haramu kabisa miongoni mwao, wanahalalisha taasisi za kidini. Jana ndani ya ujuzi tu kanisa la wapi la Katoliki la tawi la Finland wakaachana na fikra za kanisa Katoliki makao makuu ya Vatican wao kuhalalisha masuala ya ndoa za jinsia moja. Ni wimbi kubwa sana la kilimwengu na ni wimbi ambalo kusema ukweli linaweza likawa ni kubwa kuliko ni uwezo wa watu wetu wa kuweza kulizuia. Swali langu ambalo lilikuwa ni kwenu nyote hapa ni kwamba je, sasa tunaweza kuvuna vipi pande zote mbili? Tunaweza kuvunaje katika upande wa utamaduni na tunaweza kuvunaje pia katika upande wa utalii? Je, ni vitu ambavyo haviwezi kuwa balanced, maanake haviwezi kuwa katika uwiano wa sawa. Je, hakuna nchi ulimwenguni katika ulimwengu huu wa sasa tunazungumzia karne hii tulionayo hii, kwa mfano, ambazo zinajaribu kuweka uwiano baina ya vitu viwili, baina ya utamaduni wake na baina ya utalii wake? Na kama tunazo, tunaweza kuchukua mifano kutoka nchi hizo. Je, tunaweza kujifunza kwa wao? Haya ndio masuala ambayo ningependa tu kwa upande wangu pia nayaacha wakati ninamaliza mchango wangu kwa sasa. Bwana Ussi, asante sana.
Asante sana.
Sheusi, naomba dakika moja ya upendeleo hapo, kuna jambo duchu sana niligusie
Hakuna tatizo, endelea.
na naomba niliseme hivi hili with underline pardon ya kuomba samahani, kwa sababu concept iliyojengeka ni maana matendo haya yanavyoririma Zanzibar ni kwamba kila Mzanzibari anaonekana kuwa ni hanithi na kila mtoto wa kike wa Kizanzibari anaonekana anastahiki kufanyiwa uchafu huu wa waliwati. Hii ni concept ambayo imejengeka na imekuwa ikizunguruka miaka mingi ikizungumzwa kwamba Kule watoto wa Kizanzibari ukienda anawaambia hapa kama watasikia hii kwamba wanaogopa ujauzito. Kwa maana hiyo wana na tunadhani tuko ni kutoa paka guniani leo, ni kwamba wanasema wenyewe wanawaita 0713. Hii terminology hii nilipokuja kuisikia nilishtuka sana, sikujua maana yake nini. Sasa nikasema ni nini hii? Msemaji wa hilo grupu aliisema hii kwamba Wazanzibari msijifanye nyinyi ni watu wa bora zaidi, nyinyi hamna mpango wote, ni matusi. Kwa hivyo matendo haya kama ulivyosema yanavyoririma kwenye mataarifa kwenye mawio yamekuwa akituchafulia jina la Zanzibar iliyokuwa ikisema kwa wema kuwa sasa Zanzibar imeonekana kuwa ni kisiwa cha Gomora, kwamba takriban kila mtu anayeelekea Zanzibar akifanya uchafu wake, concept yake ya kwenye akili ni tendo hilo la liwati, kwamba kisiwa kimekuwa flagged na kwamba labda watu wa Zanzibar, vijana wa Zanzibar, mabinti wa Kizanzibari, hii ndio dhana yao. Yaani tuwe makini hapa na lazima haya mambo yazungumzwe kwa uhalisia wake, ingawa wakati mwingine kuyazungumza hivi katika social media kama hii ni sawa sawa na kuwaelezea wale watu wenye ajenda za siri, wenye organization zinazofanya kazi underground kwa kusabotage Zanzibar, wanazichukua hizi kwa kufanya mikakati mipya ya kuiteketeza hii Zanzibar. Vijana walivutishwa unga wakawa ni mazombi kwenye mitaa. Vijana sasa wamekumbwa na kundi hili la ubakaji na not only that, sasa yanakuwa displayed kwenye beach zetu hizo za kitalii na kwenye mahoteli. Kuna watu wamesikika hivi karibuni waki make deal. Kuna watu ni kama mawakala wa kuingiza wahuni na kuwapeleka kwa watalii na kufanya haya mambo ya uchafu yanayotendeka. Sasa kunahitajika intelligence ya uhakika, serikali iweze kuundergo hii system kwa ajili ya kubadilisha mustakabali wa kulinda kizazi, otherwise kisiwa kitateketea. Na kuna audio inatembea sasa hivi, mmoja ametoa mawazo yake kwamba yes, tunaonyesha vizuri hawa wazungu, lakini haya mambo yamejikita katika jamii zetu na yanaathiri kizazi si cha leo tu hadi cha kesho. Imekuwa inatisha sasa hivi Zanzibar, hata kuweza kuacha mtoto kutembea mtaani, hujui influence gani anaipata. Wazanzibari ambao zamani walikuwa ni walezi wa walezi wa watoto wao wamekuwa sasa hivi ni hatari na kundi kubwa linaloingia kufanya uchafu huu limejitengenezea empire katika matendo yanayofanyikana humo kwenye hizo beach parties zinazofanyikana, uh, madhila wanaoyapata wa victims hawa watoto wadogo, vijana, vigori, watu wazima. Ma audio tunayasikia humo ya watu wanaofanya hizi biashara, wanaofanya matendo zikitembea mitandaoni wakijinasibu kwa uchafu unaofanyikana. Ni hatari kubwa sana hata kuyazungumza haya mambo, lakini ni kilio cha kila mzazi, ni kilio cha kila Mzanzibari. Mwenyezi Mungu atulinde na hii jahannam ya uchafuzi huu, kwa sababu hii ni nguvu kubwa sana katika mataifa haya makubwa kama walivyogusia, yanashika moto, yanapamba moto sana, na kwa Zanzibar haiwezi kuwa ni sema kama itasalimika kwa sababu ya utalii na inavyosifika kwa ubora wake mzuri wa bichi hizo na nini mambo mengine ya kuvutia watu wengi kuja. Kwa maana hiyo yatakuwa yamepamba moto hali kadhalika. Tuwe makini sana, na nadhani si tu kuionyesha kidole serikali, lakini nadhani hili ni jukumu la kila Mzanzibari ambaye kwamba anaona umuhimu wa mila na desturi za Uzanzibari, anaona thamani ya kizazi chetu, anaona thamani ya nchi yetu, asimame kidete kuweza kulisema hili. Akiona mtalii njiani kafanya kavaa nguo za ajabu ajabu, japo na note down ile tour company inayotembeza, aende kwenye ile tour company akamwambie, tumeona kitendo hichi hapa hakivutii kwa tour guide wenu, na ni vizuri kwa hawa watalii wakapewa information hizi na hizi. Kwa hivyo tuanze upya. Nadhani tumeshaharibu pakubwa sana, lakini pia it's never too late kurudisha hadhi na heshima ya Zanzibar. Na wanishie hapo kwa sababu ni moja dakika moja, baadaye tutakuja kusema zaidi. Asante.
Asante kaka Haji. Naam, naona mzee Utamu leo naomba nikusubirishe tena kidogo, maana najua ilikuwa nafasi yako, lakini hebu naomba tumpe dada yetu Najati, alafu akimaliza mzee Utamu utakuja. Malizia supu bwana Utamu, kwa hisani yako. Dada Najati, karibu.
Asante, ni muda mrefu sijaingia humu. Nimevutiwa sana na haya ambayo mnayazungumza. Mimi nina mawazo tofauti kabisa na watu wengine. Mawazo yangu yanaweza kufanana na ya Sheikh Mohammed. Sio kwamba nakubali moja kwa moja kwamba Kilichofanyika na kinachosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kitu kizuri, na sio kwamba nakataa kwamba ni kitu kibaya, kwa sababu mimi nina maswali mingi najiuliza. Ikiwa kama mimi ni mgeni nimeenda kutembea tuseme Ufaransa, natakiwa kufuata tamaduni ya Kifaransa? Mi napita njia tu, mi naenda kuangalia na kujifunza nirudi nyumbani kwetu. Kwa nini nifuate tamaduni za watu? Kwa nini nifanye hivyo wakati mimi si mkaazi wa hapo? Ni swali ambalo najiuliza toka juzi. Lakini ile kitu wale watu waliandaa wakiwa kwenye faragha, watu wakawapiga picha zikasambaa, ni kitu kibaya. Lakini mamlaka za Zanzibar zimesababisha lile tukio lijulikane na watu wengi zaidi kuliko hata tukio la mwanzo lilivyotoka. Kwa nini? Kwa sababu kila mamlaka zinapotoa taarifa zinakuza habari ya ile tukio, maanake watu wanalitafuta lile tukio. Lakini ni kweli lile jambo limekuwa linaharibu picha ya Zanzibar? Kwa nini liharibu? Ni nani anajali? Kwa nini hujali mambo ya watu? Unaweza kusema pengine huyu Najat akili zake haziko sawa. Uko sawa pengine kama hayo ni mawazo yako, lakini hivi watu kupishana pete wakaoana wa jinsia ya me ni jambo kubwa sana? Hapana. Nitoe mfano mmoja. Mwaka jana mwezi wa sita, ofisi ya Mufti ilitoa waraka kuzuia madrasa pamoja na wenye harusi kucheza na kuchana zile nguo zinaitwa vijora kwenye mabasi wakigeuza matako yao kwenye madirisha ya mabasi. Pakakaa kimya kwa muda, lakini wallahi ninavyokuambia hapa Unguja watu wakiwa na harusi utakuta mabasi na vitu vingine vya maajabu barabarani, na hakuna mtu anayefungiwa hiyo harusi, hakuna mtu anayechukia. Wanaume na vijana waliopo kwenye mitaa hiyo hawaoni yale makalio ya wale watu wazima ambao pengine kwa wakati mmoja ndani hawana nguo na hadi shanga zao zaonekana. Nani aliyewahi kulisemea hilo? Mwajua ni kwa kiasi gani wasichana wadogo wanaona kwamba yale ni maisha ya kawaida? Hakuna mtu anayejali. Ofisi ya Mufti ilitoa waraka, lakini mambo yanaendelea. Mimi niseme nazungumza kama mama au mwanamke ambaye nina asili ya Kizanzibari naumia na haya. Natokaje kwenda kumwambia mwenye shughuli hivi si sawa, kama anavyozungumza Kahaji? Si kitu rahisi. Watu wasirahisishe mambo, kwa sababu haya mambo hayakuanza leo wala hayakuanza jana, ni mambo yapo muda mrefu sana, lakini kwa sababu watu hawakuwa na majukwaa rasmi ya kuyazungumzia, ndiyo maana. Mfano, mimi ni mwandishi wa habari ambaye naandikia jinsia sana. Mi nishawahi kwenda kwetu ambako nimezaliwa, nikakuta historia ya nyumbani kwetu mwaka 1992 kuna baba aliwahi kumbaka binti yake, lakini kwa sababu tu ya aibu, na yule baba alikuwa ni mtu anayesimamia msikiti nyumbani kwetu. Hiyo habari haikuzungumzwa wala hakuna mtu aliyesema. Unajua ni kwa sababu gani? Muhali watu kuoneana aibu. Je, ikiwa kama napita sehemu kutembea na kujua utamaduni wa sehemu hiyo ama kujifunza, nina haki ya kufuata utamaduni wa mtu? Au mimi nipite na zangu halafu niende zangu? Je, hao waliopewa mamlaka wanasimamia ipasavyo? Hapana. Watu wanazungumza, watazungumza, yatakwisha. Okay, tuzungumzie suala la ubakaji na ulawiti. Ni asili na asili na asili kwenye taarabu za asili toka enzi na enzi hapa Zanzibar. Mahanithi na mashoga wapo kwenye taarabu na wanatunza na mamlaka na watu husika wanawajua, na hao watu wapo wanaendeleza na maisha yao, na wengine wamefungua vilinge kuwa connect hao watu kuendeleza na biashara. Nani anayezungumza? Ni nani anayesema? Haya mambo sasa hivi yamekuwa makubwa kwa sababu ya mitandao. Watu wanazungumza mitandaoni, kila mtu sasa ana uwezo wa kumiliki simu ambayo habari inamfikia, lakini si mambo ya leo. Kwa hiyo Kahaji, unavyosema kwamba Zanzibar imeharibika, Zanzibar imechafuliwa, Zanzibar imekuwa hivi, ni kwa sababu ya utandawazi, lakini haya mambo asili na asili yapo. Kwa mfano mimi nina kampuni ya utalii, watalii wangu ni kutoka Spain, wanavaa vibukta vidogo na crop top hizo hivyo vitopu ambavyo vitovu vyao viko wazi. Yaani Salma amkute mtembeza watalii wangu njiani aje ofisini kwangu aniambie hii hairuhusiwi. Salma yamhusu nini? Kwanza nitamuuliza Salma, wewe yanakuhusu nini? Kampuni ni yako, walipia kibali, walipia kodi, ushanifahamu? Kwa hiyo mamlaka ya kuhoji mtu wewe unaipata wapi? Wazanzibari walivyokosa mamlaka ya kuhoji wakati huo, Kwenye misikiti, kwenye vijiwe, kwenye vikao, ndipo maana mambo yalipozidi kuwa makubwa, kwa sababu zamani watu walihoji vitu, lakini sasa hivi unamhoji nani? We kama nani? Upemba Unguja, Ukafu CCM, Ubara Unguja. Mambo hayo yanaharibu sana haya mambo. Kwa hiyo mimi simuoni ama mimi sioni kosa la mtu kutembea pahali akashindwa kuelezwa, kwa sababu wajua pia mi naona kosa kubwa linalofanyika ni kwamba hawa wageni wanaingia katika nchi hizi ambazo labda kwa asilimia kubwa hawajui, hawapati maelezo. Hata hizo tours ambazo zinawasaidia hawa watalii kuja, hawana maelezo kwamba sheria hii inafanya hivi, sheria hii ifanya hivi, na hata watu ambao wapo katika hizo sheria, kwenye hizo kamisheni, kwenye hizo bodi za utalii, hawajui hayo mambo, kwa sababu nina uhakika, kwa mfano lile tukio limetokea on spot, ukampigia simu waziri asingeweza kutoa hiyo sheria, au katibu mkuu wa kamisheni asingeweza kutoa hiyo sheria, lakini watu wametoa hayo maelekezo baada ya tukio kutokea. Wallahi, mimi ni mtu mmoja ambaye nafanya observation sana ya mambo ya ulawiti na ubakaji na mambo haya mengine. Kwanza mpaka sasa Zanzibar hakuna ile formality ya adhabu iwapo mtu amekutikana na amemlawiti mtu, mwingine anafungwa miaka 2, mwingine anafungwa miaka 20, mwingine anafungwa miaka 30, mwingine maisha. Unajua, sasa unajiuliza mbona mambo hayaeleweki? Mbona mambo yanakuwa hivi? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu bado kuna vitu viko chini vimefunikwa huko na watu hawavitambui na watu hawavielewi, na hawavielewi watu kwa sababu si kipaumbele. Watu wangapi hapa watoto wao wanaharibiwa? Mtu anamhamisha mtoto wake anampeleka sehemu nyingine. Asili na asili ya kuingia kwa watu wageni, watu wa Ngazija, watu wa Komoro, watu wa Mombasa, watu wa wapi, haya mambo yalikuwepo, lakini yalifanywa kwa staha. Sasa hivi yafanywa hadharani kwa sababu ya utandawazi. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama kuna umuhimu wa kwamba mimi na imekuja kutembea Zanzibar, si Mzanzibari, nifuate sheria za Wazanzibari. Ninachotakiwa ni kupewa misingi kwamba hapa watu hawavai uchi, hapa watu hawafanyi hivi, hapa hawafanyi hivi. Mimi binafsi zaidi ya mara tatu nishawaona wazungu weusi naweza kusema wameshikana mikono, ni wanaume darajani, na watu wanaendelea na maisha yao, na ukiwaona tu unajua kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume, wote ni midume, mibaba midume ina rangi nyeusi kama mie, lakini ukiwaona wajua huyu ni mume, huyu ni mke. Lakini ni nani anayeweza kuhoji? Wameshikana mikono, wajua, lakini ni nani anaweza kuhoji hayo mambo? Hakuna mtu anayeweza kuhoji kwa sababu bado serikali haijaamua kuweka maelekezo kwenye sekta ya utalii kusema tunaweza kufanya hiki, hiki hatuwezi kufanya. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba kuwa mtalii na kwenda sehemu za watu haina maana kwamba mtu abebe tamaduni zake zote, hapana. Mfano mdogo tu, kaka Mohamed, wewe uko Ujerumani, wafata kila kitu wanachofanya Wajerumani? Hapana. Una hulka zako, una tamaduni zako, una malezi yako, una mambo yako, yale ambayo unatakiwa kufanya unafanya, ambayo hayakuhusu unayaacha, na hivyo ndivyo inavyotakiwa, na nadhani ulipewa miongozo pia. Kausi, asante, nashukuru, niwapatie watu wengine nafasi wazungumze.
Asante dada Najat kwa mawazo yako. Inshallah inabidi tuweke hii siku maalum tuje kujadili uchafu unaendelea katika jamii yetu hasa.
Kausi,
Naam, sasa
mimi niko samahani, nilikuwa nataka nitie nukta lakini nika nasema kumbe nipo nje ya mtandao. Nitapata ruksa?
naam, endelea.
Ah, okay, asante.
Maana mzee Utamu analia huko. Endelea.
Atakuja na mwomba afanye subra kidogo. Okay, kwa haraka haraka.
Hamna tatizo.
Nukta ya kwanza ambayo nafikiri Dada Najat amezungumza sio sahihi kimakosa. Amesema kwamba wale watu wamepigwa picha wako faraha. Nafikiri labda hakuiona hiyo video, wale hawakuwa faraha, walikuwa walikuwa nje kabisa, nje kabisa, tunaweza kusema walikuwa hadharani kabisa, maanake ni beach, kila mtu anaona, mpaka watoto. Hakuwa faraha. Hilo moja. La pili, nafikiri hakuna mtu analazimishwa afate tamaduni ya mtu mwingine. Hichi nafikiri Kiswahili tufahamiane hapa, tunaombwa tuheshimu tamaduni za watu wengine, hatulazimishwi kuzifata, kama ambavyo mimi dini yangu ni Muislamu, lakini napaswa kuwaheshimu wasiokuwa Waislamu, ikiwa ni Mkristo, kuna wengine wanasema hawana dini, kuna wengine wanaabudu nyoka. Mimi kama Muislamu, dini yangu imenifunza kuwaheshimu wengine, haijanifunza nifate mila zao. Kwa hiyo hili la pili nataka niliweke sawa. Hatuwaambii watu wafate mila na tamaduni za Zanzibar, tunaomba waheshimu Kwa sababu hata sisi tuliobahatika kuzurura zurura kwenye miji ya watu na nchi za watu, tumekwenda tumeyakuta ya watu, lakini tunayaheshimu ya watu, hatuyapendi wala hatuyataki, lakini tunayaheshimu. Na katika nukta ya tatu, kwa haraka haraka, nafikiri matatizo ambayo yapo hatupaswi kuyaona ni ya kawaida kwa sababu serikali haikuchukua hatua, na sote tunajua kwamba hatuwezi kuchukua sheria mikononi, ni kinyume na sheria na katiba. Kwa hiyo serikali kuto kuchukua hatua au kuto kutimiza wajibu wake, hatupaswi kuyaona hayo makosa kuwa ni ya kawaida au tuyaache yaendelee. Kama binadamu, kwa imani zetu za dini, uwe Mkristo au Muislamu au dini yoyote, lakini kwa sababu kuna uchafu tunapaswa kuukemea, tunapaswa kuulani. Hii ni haki kwetu, ni wajibu wetu na tutafute dawa, tutafute ufumbuzi, hilo tatizo lisiwepo. Lakini kusema kwamba liko zamani, yes, ndiyo yako zamani, sasa tuyawache? Hauwezi kuwacha uchafu kwa sababu uko miaka mingi, na ndio kigezo hicho hicho watu walichofanya kupigania ukombozi katika mataifa yao, kupigania uhuru wa mataifa yao. Wakoloni walikuwa wamekaa miaka mingi, lakini hakuna mtu aliyosema ah, hawa wamekaa miaka mingi, wametengenezea miundombinu, tuwaache wakae waendelee. Ilifika wakati wakasema hapana, tuwaondoe, tunataka kuwa huru. Kwa hiyo tuna matatizo, yes, tunayo, na hasa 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 kwa Zanzibar tuna matatizo zaidi kwenye uongozi kiserikali. Umetoa mfano hapo, kuna mtu amefanya kitendo cha kulawiti, habari haikutolewa. Hayo yapo mengi lakini hayapaswi kuacha, tuyatafutie ufumbuzi. Umezungumza kitu chingine kizuri kabisa kwamba kuna mtu mwingine anafanya kosa hilo hilo, mwingine atafungwa miaka 2, mwingine miaka 10, mwingine miaka 30. Haya kila siku tunayasema, kujuana, kujuana. Hatupaswi kuyaona haya ni mambo ya kawaida au ni mazuri. Kama wananchi, kama binadamu, tukaeni kitako, tutafute namna ya kuyaondosha haya, kwa sababu hii ni dhulma, na tukiiacha dhulma, tumeambiwa kama dhulma tukiacha iendelee inatudamirisha. Kwa hiyo hata haya tunaona yanaendelea Zanzibar sasa hivi ni idmari inayokuja kwa kuacha dhulma inayoendelea. Naomba niishi hapa kwa sasa, asante.
Asante kaka Hilmi. Na dada Najati, ulikuwa na blink, ulikuwa na jingine la kuongeza?
Ah, kusema kweli nina mengi lakini nina usingizi. Wajua mimi napenda sana watu wanavyozungumza kwa muktadha wa kwamba linawezekana, tuyazungumze, tuyafanye. Na naelewa, namuelewa sana Hilmi mie na watu wote nawaelewa, lakini kuna watu fulani huwa wanazungumza haya mambo kwenye Twitter, wanasema kwa ground mambo ni magumu. Kwa mfano mimi nishawahi kufanya uchunguzi mdogo tu, nikataka nijue kwa nini haya mambo yanatokea. Wallahi huo uchunguzi nilofanya nimegundua mambo nikasema kama Mwenyezi Mungu atanipa tena nguvu. Nikaswali haswa nikasema Mwenyezi Mungu anipe nguvu, mie niandike tena habari za watu kulawitiwa au watu kubakana. Manake hayo mambo niloyakuta mpaka wasema aka ina maana mie nahangaika vyote hivi nasema nasema nasema, kumbe sauti yangu watu hata hawana habari, hata watu hawaisikii, wajua, kwa sababu binadamu ana hiyo kitu, anafanya kitu ili matokeo yapatikane. Huwezi kufanya kitu leo, kesho, kesho kutwa, asubuhi, jioni, mchana, mwisho unachoka. Kwa mfano mimi nilikuwa nanung'unika sana kusema jinsi ambavyo matokeo ya lawiti Zanzibar yanavyoripotiwa na redio ya serikali ZBC. Lakini mwisho wa siku nikapata nafasi ya kukutana nao wawili watatu ambao wanafanya hiyo kazi kwenye vikao na nadhani Da Salma pia alikuwepo. Nikawauliza kwa nini mnaripoti kama ni mambo ya kawaida? Wakaniambia kwani ni mambo mazito? Mambo na mambo ya kawaida tu. Waona? Manake watu wameshachoka. Watu wameshachoka na watu wamechoka kwa sababu ya system. Watu wamechoka kwa sababu ya jamii. Watu wamechoka kwa sababu ya vituko na mambo mengi yanayotokea. Binadamu hawezi kufanya kitu hicho hicho siku moja asichoke. Ni sawa sawa na mume, manake atapenda umpikie mandazi, umpikie chai ya tangawizi na nini, hawezi kunywa chai ya makuti kila siku. Manake kama ni hivyo, wewe usubiri upewe mathna. Kwa hiyo maisha ya binadamu yako hivyo kila siku. Mimi nataka kusema sawa, Hilmi amesema haikuwa ndani, ina maana unataka kuniambia kwamba ile video ya watu walio wanaume wanapishana pete ndio inasababisha kwamba watu wengine waige? Wanaume wangapi hapa Zanzibar Hilmi waolewa kila siku na waachwa waenda kwa wengine, wengine mpaka TikTok wajirekodi na wewe wawaona. Mauzinde mpaka asema hasa leo ninalipwa kiasi hiki, ninalipwa kiasi hiki. Nani asiyemjua Mauzinde? Speaking about hayo mambo, kuna mkuu wa mkoa mmoja hapa aliwahi kusema kuna klabu fulani watu fulani wanajiuza, wamefanya birthday, sijui wamefanya party. From nowhere mambo yakabadilika, shilingi ikageuka. So unafikiri kama watu wakubwa wanaweza kuzungumza na wakawa hawasikilizwi wala hawana mpango? Mie mtu wa Pemba nimetoka kwetu Gando, usiku kwa Liakomba, naweza badilisha nini?
Of course kuzungumza ni jambo muhimu, lakini unazungumza na nani? Nani anayekusikia? Wanaharakati wanasema, mambo yanasemwa, vitu vinasemwa, lakini wallahi mimi binafsi niseme, wallahi nahisi tunavyosema ndo kama tunaongeza, yani kama vile tunawaambia haya, endeleeni. Kwa hiyo of course kusema ni jambo zuri, lakini unamwambia nani? Yani nani anajali? Yani wajua, unapokuja kwenye hiyo hatua unaumia, na ndio maana saa nyingine tunatamani kuandika story au kuandika kitu alafu tuseme, yani tuandike, maanake waandishi tunasema unaripua. So ukiripua mtu anasema ah, kumbe hii ni muhimu, so mtu anakutafuta. Lakini sio kitu rahisi jamani, si kitu rahisi kama mnavyozungumza. I don't know, sijui, lakini haya mambo si kwamba eti yakuzwe kwa sababu tu watalii wamefanya. Binafsi watu wengi wafanya, watu hapa Zanzibar waolewa na wanawake wenzao, nyumba zipo, watu wengine wazijua, mambo yako varanganyi varanganyi. Lakini sasa okay, naomba niishi hapo. Naweza zungumza hapa mpaka kesho hata nisimalize. Actually mambo ni mengi.
Haya, dada Najati,
Hilmi, usinijibu kwa sababu sitaki mjadala na wewe.
dada Najati, kunywa maji kwanza, au kama kuna soda wewe kunywa, mimi nitaleta.
Wallahi wallahi naona kama jistaki nitakalala sa nawaacha.
Ah, wewe usiache, usiondoke, alo, usiondoke kwanza, bado mjadala tunaendelea na bado tuna mengi ya kujadili. Ah, Kijimbi Nsitu, naomba usubiri kidogo, maana mzee Utamu huku kacharuka.
Kwanza Zanzibar walivyoanza tourism hawajaidefine what kind of tourism do they want. Hilo la kwanza. Ingalikuwa nyewe wenyewe Wazanzibari, wale Commission of Tourism ambayo iliundwa katika 90s, wangali define what kind of tourism they want, wakasema kuwa we want such and such tourism, backpackers tourism or high quality tourism or mass Islamic tourism. Hapo tungalisema okay, sasa hivi we know what we want, na hivi sasa hivi hayo ndio tourism tunawataka na tutaiuza Zanzibar kama hivi. For example, Maldives Islands wame define to what kind of tourism they want. Åland Islands, Bisalma, wewe ulikuwepo ukuwepo Åland, ukaona kind of tourism they want. Kuna kila kitu kina kuna uzuri kwa alafu tourism lazima mfahamu kwa tourism ni organic department, organic ministry ambayo inakuwa kila siku, ni kama mti ambao ukiweka lazima kila wakati utizame ule mti, ukatekate majani yakitoka maua uyatizame uzuri, ili usife ule mti ile tourism isife, na ikiwa hujaukata hujaitengeneza ule mti wako na majani na fruits zikaanguka na basi utaona kwa itaoza au itakuwa na mafunza au itakuwa na ndo hayo yanotokea hivi Zanzibar, kuwa ile tourism yenyewe hamjaitizama toka mwanzo, they didn't really prepare it very well. They didn't really cut the grasses and this and this and let us put this one this and so on and so forth. That is the problem ambayo ipo Tanzania. Um, 1999 baada ya kusikia waturis walibwa bakora msikiti Ruta, walikaa juu ya baraza wanapiga na visi na watu wanasali msikitini. Watu walivyotoka msikitini wakawapiga bakora, akamwambia bwana, sisi tunasali mnapiga na visi hapa, hamna adabu nini? Nikaandika kibarua kwa Bi Mariam Hamdani ambao siku hizo alikuwa Minister of Tourism, Secretary of Minister of Tourism, nikaambia bwana, you've got to change Zanzibar have to change the structure of tourism na kujaribu kueleza utamaduni wa Zanzibari kwa hawa maturisti ambao wanaingia ni kama nafikiri it was about two pages na minister ka appreciate na nikifikiri wataichukua wataifanya kazi. Juzi nilivyokuwa Zanzibar kwa mkaambia bwana, hebu nenda pale Benbela pale skuli ya Benbela, alafu tembewe njia yote basi. Basi wallahi billahi tallahi, nikifikiri kama niko Paris, Bois de Boulogne, prostitute wamesimama wanajiuza pale. That is Zanzibar. Unafahamu? That is Zanzibar. Na ndo haya nikasema kwa ile definition of tourism has not been defined by the authorities, na ndo hayo Najati anosema Binajati, haijatizama uzuri ile tourism ilivyo toka mwanzo, Na ingalikuwa imetizamwa ikafanya kama Indonesia 1981 kuna kufungua hoteli ya Hotel Intercontinental ya Indonesia, ndani kulikuwa na msikiti, kulikuwa na sheria wakati wa kusali, huyu anakwenda kusali anarejea. Hoteli gani hapa sasa hivi Zanzibar ambayo kuna pahala pa kusali? Paka Hayati sijaiona, Serena Hoteli sijaiona, ambao sana nakwenda kule, unafahamu? Yote ni kwa ule utamaduni wa Kizanzibari sisi wenyewe kama alivyosema Najati tumeutupilia mbali. Unafahamu? Sisi wenyewe tuuweke mbele ule utamaduni ili wale wa tourist waone ala, kumbe hapa kuna utamaduni mzuri. Of course, Najat, I can understand you say that if I come to Italy, I don't have to. But you are told if you come to Rome, be like Romans. I have to challenge you there, Najati. Ijapokuwa nimependa lecture yako, lakini if you come to Rome, be like Romans. So if you come to Zanzibar, be like Zanzibaris. Nakumbuka Zanzibar hoteli kina Maalim Turki na wengineo waliokuwa guides walikuwa wanawaambia wanawake vaeni kanga, sijifanya hivi, wanavalisha kofia nini. Athman Kifupi namkumbuka vile alikuwa guide naye walikuwa wakiwafanya hayo, walikuwa wakiwatengeneza wale watalii kuheshimu ule utamaduni, but that was that time in the 50s and 60s. Unafahamu? Hivi sasa hivi hatujaitengeneza ile utamaduni wetu uka ukawa parallel na ile tourism ambayo tunataka kuijenga. Kwa hivyo I'm not surprised, I'm not surprised at all. Mimi mwenyewe nilivyokwenda Nungwi vile vile I was surprised, nikamkuta mtoto wa miaka 13 ananiambia, ninaambia wewe, mbona hujaenda skuli? Asema ah, kwenda zako wewe mzee, vipi wewe, mimi natafuta wateja hapa eh? Na skuta yangu kanipa Mwitaliana hii na skuta kanipa Mwitaliana, nachukua wateja na nini, nafanya mambo yangu, alafu mimi nampa pesa zake na yeye ananipa pesa zangu. So these things are happening and these things they are known by the authorities. Indonesia is a Muslim country, 99% Muslim, but they have got their own regulations and their own laws. Na Prime Minister anawaambia sasa, anasema kinaga ubaga kuwa the law should be followed, the laws should be followed in Indonesia. Hata Singapore wanao tourism na ni 99% vile vile tourist. Maldives 100% tourist. Lakini yote hayo hamjachukua mfano, nyinyi mmechukua mfano wa Italy, mmechukua mfano wa Spain, na ndio maana mna mnatoweka hivi sasa hivi. Tourism it will be there but Zanzibar haitokuwepo. Nitamwomba Hafsa na wengineo na Hussein Mwinyi na waziri wa utalii wafikirie, wa sit down, really a kind of very nice conference of social acculturation and the culture of Zanzibar to be parallel with tourism in trying to advance more and trying to get better future for Zanzibaris. Nitamalizia hapo.
Sheikh Khamis, Khamis, karibu.
Ah, Asante. Mi sina mchango mkubwa, labda nataka kidogo niwakumbushe watu tu kwamba makosa mawili hayafanyi kuwa right, yani two mistake cannot make one right. Makosa mawili hayawezi kufanya jambo likawa liko right. Sasa mtu kuja na hoja kwamba Zanzibar kuna hichi, Zanzibar kuna hichi, Zanzibar kuna hichi, mbona hichi mnakishangaa, haina maana kwamba unawatoa watu kwenye ule uhalisia wao kwa sababu jambo fulani limefanywa. Mimi ninavyoifahamu Zanzibar mpaka sasa hivi hatujafikia stage ya kufanya mambo hadharani, kwamba watu wakae wawili wavishane pete hadharani. Hatujafikia stage hiyo, labda mtanisuta wengine kama mnajua zaidi Zanzibar, lakini kwa Zanzibar ninavyoifahamu mie mpaka sasa hivi hatujafikia stage hiyo. Wale watu walichokifanya hakikubaliki kwenye jamii, hakikubaliki katika maadili, hakikubaliki kwenye dini, ni upotovu mkubwa sana. Sasa mtu kuja katika mijadala kama hii kuanza kutetea maovu moja kwa sababu jingine limefanyika Zanzibar, nafikiria sio sawa, lakini huo ni mchango wangu tu, nitarudi tena inshallah.
Haya, asante kaka Khamis. Kijimbi Nsitu, karibu.
Nianzie kwenye mada kuu au swali kuu linaloelezea, je, vitu hivi viwili vinaweza kwenda sambamba? Sidhani kwamba vinaweza kwenda sambamba.
Utamaduni wetu na utalii, kulinda vyote viwili, sidhani kwamba vinaweza kwenda sambamba. Lazima hilo, sio lazima, nahisi tuliangalia upya, kwa sababu wahenga washasema mwangaza mbili moja humponyoka na mpanda farasi wawili kupasuka nini sijui tena.
Msamba.
Ehe, ndio hivyo basi. Kwa hivyo vitu hivi moja tutapoteza lazima. Kwa hivyo moja itaizidi nguvu ya nyingine, lakini kwenda sambamba haviwezi kabisa kabisa. Kwa halafu mada nyingine au point nyingine nitaka kugusia. Hivi karibuni niliona post moja ikisoma kama ilikuwa na maelezo kama inasema kuhusu tozo kule Tanzania. Tozo serikali inakuja tozo tozo, yaani wameshika tozo tozo tu, wamesahau kwamba ile nchi ina madini ina nini, yote yamesahaulika. Sasa hivi tumekwenda tozo tu. Sasa kwa muktadha wa Zanzibar tumesahau kuna nyenzo nyingine, kama kuna nyenzo nyingine za kuweza kuziendeleza, kwa mfano kama ilivyotajwa uchumi wa buluu au ile kilimo chetu cha zamani, japo tu watasema mazingira yamebadilika, cha nazi na karafuu, na kuweza kuziendeleza kwa katika kilimo cha kisasa. Biashara kama alivyosema Sheikh Mohamed Ghassani hapo kwamba ilikuwa ni kitovu kikubwa sana Zanzibar cha biashara za aina mbalimbali, hata ikiwemo hiyo biashara haramu ya watumwa. Tumesahau nyenzo zote za kiuchumi na sasa hivi tumeangalia utalii tu, kana kwamba hakuna vyanzo vingine vya mapato tunavyoweza kuviendeleza. Ndio hata tunakumbuka kwenye klabu hii tulijadili suala la uzuaji wa visiwa ni katika kukuza utalii. Sasa hii nayo kwamba serikali yetu imesahau au imevifumbia macho vyanzo vingine vya kiuchumi na kuangalia kutilia mkazo zaidi kwenye sekta hii moja kama chanzo kikuu cha mapato sasa hivi Zanzibar. Hili nalo linachangia katika kufikia tulipofikia na kuongeza hizo nguvu katika huo uzani wa viwili hivi vinaweza kwenda sambamba, haviwezi. Ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hivyo kama tunataka kujaribu kuweza kulinganisha vitu vile, kuanisha vile sambamba, inabidi nguvu ya utalii tuipunguze, tutupie macho kwenye vyanzo vingine vya uchumi vilivyopo au kubuni vipya na kuviendeleza badala ya kuendeleza utalii. Lakini madam utalii tumeupa ndio kipaumbele au sekta kuu ya mapato Zanzibar, basi hilo nadhani litashika nguvu na hata watangulizi akiwemo Bwana Hilmi na wengineo waliosema nchi za Arabuni mbona wanafanya wanaweka utalii, unapigwa mshungi kweli ukienda maeneo fulani. Tumepita pita huko kidogo na tumeona, lakini pia tumeona kwamba ule utalii una athari yake katika hizo jamii za nchi za Kiarabu, angalau hizo nilizowahi kupitia, kwa sababu zile beach wanazokwenda nyingine zimewekwa kwamba hizi ni za watu na mambo yao, lakini utakuta wenyeji wale wale wanaoingia kwenye bichi hizo na wao wanafanya kama wanavyofanya wale. Kwa hivyo utalii unapoingia unaingia na nguvu zake za kigeni, unaathiri kwa kiasi fulani kikubwa. Sasa moja kati ya tofauti zilizopo baina ya nchi za Kiarabu hasa za Ghuba hazitegemei lile pato la utalii kama ni nyenzo kuu kuu ya kiuchumi. Watu wanakuja kuangalia majabali, wapanda ngamia kule, mabeduwi wanavyoishi katika maisha yao, na wao wanajiondokea. Sasa serikali yenyewe kwa hivyo inao ubavu angalau wa kuweza kuweka masharti kwa watalii wanaokuja, kwa sababu haitegemei ile kwamba ndio pato kuu. Lakini katika hizo nchi za Kiarabu ambazo zimekuja katika mfunguko mkubwa sana kilimwengu ni na ameitaja Bwana Hilmi ni Dubai. Tuiangalie Dubai ilivyoathirika, ilivyojifungua kimataifa. Muonekano unaonekana wazi, athari yake inaonekana wazi. Kuna video imekuwa ikitambaa ikisambaa inaonyesha wasichana wa Dubai, sijui si ni wasichana wa Emirate, tunaweza kwa tunavyotaka, wanaonyesha waliovaa hijabu, waliovaa vichupi na vingine, na watu wamejibu. Ni athari ile ya mfumuko wa utandawazi au utalii zaidi pale Dubai. Kwa hivyo tunaiona athari kubwa zaidi, lakini bila shaka athari kama ile itakuwa ni ndogo katika nchi kama za Saudi Arabia, Oman na nyinginezo ambazo hazijajifungua sana kutaka ile sifa ya umataifa.
Na ndivyo kama alivyosema Mohamed Ghassani hapo kwamba ni biashara ya kimataifa, kwa hivyo lazima ende na viwango vya kimataifa, sio kwamba ni ukiingiza kwenye utalii kwamba ni biashara ya kwenda kuchuma nazi ukaenda biashara ya kwenda kununua kuchukua mtama Micheweni ukaenda ukabadilishana na mpunga pandani. Ah, ah. Ile ni biashara ya kimataifa. Kwa hivyo ikiingia lazima itakuja na vimbi lake, vyovyote vile. Athari tumeziona. Kwa hivyo athari zake za utalii zinakuja, na moja kati ya sababu hizo ni kwamba namna ya kudhibiti ni umadhubuti wa ile serikali. Ndio maana tukasema zile baadhi ya nchi za Ghuba hazitegemei utalii kama ni nyenzo kuu za kiuchumi. Sasa Zanzibar ndio tumefanya kama nyenzo kuu ya kiuchumi, kwa hivyo inabidi wenyewe wa serikali tunalazimika kulegeza masharti ili kuwavutia zaidi wale watalii, lakini zamani hapo uliposema kwamba ulikuwepo tangu kale na kale, ilikuwa hujafanywa kama ni nyanzo kwamba tunapigia debe hivi na tunatangaza, lakini watu wenyewe walikuwa wanakuja kujionea, na kwa hivyo tulikuwa tuna uwezo wa kudhibiti yale mambo, na waliokuja hata waliokuwa wanakuja si wengi, kwa sababu wakija wasije, Zanzibar inajitegemea kiuchumi. Kwa hivyo hatuna haja nao kabisa. Tatizo la kuwa ni tegemeo kuu la uchumi, halafu kuna maslahi binafsi na ya utashi wa kisiasa tuite haupo vizuri pengine, au una utata kwamba je, serikali zetu zina ubavu au zinazo ule utashi kweli wa kulinda ule utamaduni wetu wa Kizanzibar. Hilo ni suala la utata inabidi liangaliwe tena, kwa sababu kama ulivyosema, zingekuwa zimewekwa vizuri mtu hizo kanuni, lakini sijui kama zipo, watu wameelezea na vile vile kwa ndugu mzungumzaji aliyepita akamjibu Binajata amelala kwamba kosa moja haliwezi kuhalalisha jengine. Ni kweli haya mambo kama hayo yalikuwepo tangu jadi na jadi, lakini yalikuwa ya haya watu hawafanyi hadharani, kama vile ilikuwa bado ni aibu na mpaka sasa hivi awali sema kwamba utashangaa, ye mwenyewe ndio atuambia utashangaa, inabidi kwamba ye ilibidi mwenyewe kama mwandishi afanye utafiti, aache kazi kwenda kuzitafuta hizo nyumba hizo, ndo akaja akazijua. Sasa tunachozungumzia hapa sisi ni ile hali ya kuwa fahishatan fa mubayina, ile ndio tatizo ambalo ndio suala ambalo linajadiliwa, lakini ni mambo yako tangu kale, lakini yanakemewa na watu walikuwa wanajua kwamba ni aibu na ni dhambi kwa upande mwingine kidini. Kwa hivyo watu walikuwa wanajilinda, wanajiheshimu, na ikiwezekana hata wale wenyewe, kwa vile hakuna ile support, haijakubalika ile jambo, wenyewe wanaona haya, mwisho wanarejea kwenye njia iliyonyooka. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba kwa vile yako tangu jadi mpaka jadi tu tuseme haya tu tuiendeleze. Swali katika jamii zote na hata ulimwengu kwa ujumla, ili wimbi la ushoga au LGBTQLN na herufi nyingine ambazo kwa sababu kuna sasa hivi wanasema plus na herufi nyingine zitafuatia. Zamani katika jamii nyingi zilikuwepo ulimwenguni kote, lakini ilikuwa haijawa kama na wimbi linavyopigwa debe ulimwenguni kuhalalisha. Kwa hivyo tuiangalie hiyo kwamba kuna na nguvu kutoka nje za kueneza ambazo zinapigia debe masuala hayo ya ushoga na mengine ulimwenguni kote, kwa sababu kila jamii inazo mila zake, na miaka tangu zama na zama si suala ambalo lilikuwa linakubalika katika jamii nyingi au kama sio zote, na mpaka leo hii hizo nchi katika hizo nchi kama Marekani ambazo wanahalalisha, bado watu wanaopinga na wanashikamana na wanalaani kile kitendo, hawataki kusikia kabisa, lakini kuna nguvu hizi ambazo nazo wimbi lake linaikumba Zanzibar pia. Kwa hivyo hapo juhudi zinahitajika, tukumbushane kwamba kuna taasisi za kidini zaidi nazo ziendeleze juhudi zao ili kupambana kuhakikisha kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba mawili hawezi kwenda sambamba, moja itashinda. Kwa hivyo ni jukumu la taasisi zetu za kidini, vyombo vyetu, wizara yetu ya elimu kuhakikisha kwamba inatilia maanani sana masuala haya ili kupingana na hizo nguvu kutoka nje. Haya ndio nilikuwa nataka kuchangia kwa mimi, asanteni.
Asante Kijimbi Nsitu.
Kaka Usi, labda ndugu wenzetu wengine naona wana matatizo labda ya network au wapo mbali.
Naam,
Mimi nilikuwa nataka nichangie tena kidogo.
inawezekana. Ndio, karibu.
Aya, asante. Safari moja mi nilibahatika kutoka Nairobi kuelekea Mombasa nchini Kenya kwa treni. Nafikiri ni ile miaka ya karibuni ambapo ile treni yao mpya ndio imeanzishwa ile. Nilibahatika kuipanda nafikiri miezi 2 au 3 tokea ilipozinduliwa. Jambo moja ambalo nimejifunza kwa hawa wenzetu ni jambo moja la kistaarabu kabisa. Wakati treni ile inakaribia kuingia Mombasa, moja ya matangazo yale ambayo yalikuwa yanatolewa ndani ya ule usafiri, yule mtu ambaye anatoa matangazo alitoa, maanake ni matangazo lakini indhari, alisema kwamba tunakaribia kuingia katika mji wa Mombasa, lakini tungependa kuwaambia kwa wale ambao ni wageni, manake hata hajagusa mtalii kwanza, amesema kwa wale ambao ni wageni. Wewe ni mgeni tu, labda unatoka Nairobi hujafika Mombasa, ni mgeni labda ni mtu unatoka nchi za jirani. Na baadaye akaja kwa watalii kabisa specific, akawataja watalii, akasema tunaomba tuwajulishe kwamba Mombasa ni mji ambao unafata tamaduni na mila za Kiislamu, una Waislamu wengi. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ni mgeni ambaye amefika hapa, tungemuomba alifahamu hilo na chochote atakachokifanya aheshimu mila na tamaduni za watu hawa. Fikiria tu kitu kama hicho, kama ingelikuwa kinafanyika kule kwetu Zanzibar, kwa watu wanapotoka Dar, wapo ndani ya boti, yakapatikana matangazo kama haya ndani ya ndege, maanake kufika Zanzibar njia ni mbili tu, aidha utapanda boti au boti ama meli ama utapanda ndege. Ni vitu viwili tu, huwezi kwenda kwa gari. Ingelikuwa manake serikali imeandaa vitu kama hivyo, hii elimu ingelikuwa ni kubwa na ingelisaidia, ingeleta maana sana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi na hawa watunga sera wa masuala ya utalii, moja ni hili, moja ni hili. Nilikuwa nataka niongezee hicho tu, asante. Naomba tuendelee kaka Usi.
Ah, sawa, asante. Nafikiri na hilo pia lingekuwa jambo la busara sana at least, manake hata wasipoambia kwenye hiyo ndege au ndani ya boti, at least pale wanaposhuka watu kwenye bandari au kwenye airport, at least yani maneno ama mazungumzo ya ile, badala ya kuweka kama zile spika za mziki, zingekuweko spika ambazo zinawaambia watu namna gani wanatakiwa wafuate tamaduni za Wazanzibari wenyewe. Lakini tuombe dua, labda ndo tunapoelekea huko. Naam, naam kaka Haji, naona una blink, karibu. Una lolote jingine?
Naam, nilikuwa nataka kuongezea kitu kidogo tu. Unajua madhara ya utalii ya Zanzibar yako real na ni obvious kwa sababu utalii huu umefanywa katika hizi coastline zetu zenye fukwe za kuvutia ambazo ziko mkabala na vijiji ambavyo kwa miaka mingi sana vimekuwa vikiishi katika mila na desturi za huo Uzanzibari tuseme. Kwa mfano ukichukua kijiji cha Nungwi, ukija huku Paje, Bwejuu, Makunduchi na ukizunguruka pia ukija huku Mji Mkongwe tuseme nako Stone Town, na kwa upande wa Pemba tuseme bado hakujawa na hiyo hali ya kubwa sana, lakini utalii wa Pemba kidogo unaweza ukawa defined kama hivyo ambavyo kwanza nataka kusema. Ninachotaka kusema ni kwamba kwa sababu mahoteli mengi sana, kwa mfano hizo Venta Club huko zamani, Mapenzi Beach na hizi nyingine za huku Paje, wakati huo nilipotoka mimi kuna hizi Breezes na sijui Blue whatever. Sasa niseme kwamba kwa sababu hizi hoteli na watalii wengi wako katika core areas ambazo zinadumisha hizi tamaduni na mila na desturi za Kizanzibari na watu wake wameishi katika hali za hizo kwa miaka na miaka, kuwekewa utalii katika neighborhood zao kumeathiri kiasi kikubwa sana, na ndio maana unakuta uharibifu wa Zanzibar katika mila na desturi unakuwa attacked katika zile core area kabisa za Wazanzibari. Ni tofauti kwa mfano ukitembelea katika nchi nyingine hizi ambazo zimegusiwa gusiwa, pengine tumegusia hapa Maldives. Maldives kule, na nilivyosikia na baadhi ya watu ambao wamebahatika kutembelea ni kwamba mtalii anakwenda katika zile dedicated area za utalii, na anapokwenda mjini inakuwa ni maeneo ambayo ni ya wazaliwa na wakazi wa pale, ambayo yanakuwa na sheria maalum za namna gani ya kuingia kule mjini. Sasa Zanzibar sisi tumeifanya yote nzima kuwa ni utalii. Wazanzibari sasa wamekuwa cornered hapa katikati hapa, wamezungurukwa wote, na sasa hivi tunakwenda kwenye visiwa pia. Kwa hivyo tutakuwa tunawazidi kuwatengenezea fence.
Sasa ile force ya uharibifu kama ni kweli unaletwa na watalii, ni underline your point, itakuwa sasa una impact kubwa sana pasipokuwa na hizi sheria mahususi ambazo pengine zinatakiwa zitengenezwe kwa ajili ya kulinda hizi mila na desturi na hizi impact. Sasa cha ajabu ni kwamba watalii wanapokuja katika nchi husika wanakuwa wanakwenda kuangalia watu wanavyoishi, tradition, mila zao na desturi zao, kuangalia wakajilinganisha na wao, pengine kama kuna mazuri ya kuiga na wao wakajiga, wakaweka katika memory zao. Pengine tofauti ya Zanzibar sasa hivi ni kwamba pengine Wazanzibari hususan tukisema watoto beach boys wanaokaa kwenye bahari mule wanataka kuji assimilate na zile desturi ambazo kwamba wanakuja nazo wazungu. Sasa hapa ndo nakuta kuna kasi kubwa sana ya kuharibika kwa maadili ambayo tungesema ndio hayo ambayo yanaonekana kuwa siku hadi siku yanakuwa yakipotea. Tulipotengeneza utalii hatukudefine tourist zones kwamba haya ni maeneo ya watalii, na hata kama tulidefine, kwa bahati mbaya sana ni kwamba wanavijiji ilibidi wauze mashamba yao ya makaburi yao ya kuzikia wazee wao ambayo yako adjacent na maeneo yao vijiji vyao, na tunaona baadhi ya video, pengine hivi karibuni nilitembea moja, wanavijiji wa kijiji fulani hawaruhusiwi kucross kwenye ile beach kwenda upande mwingine. Kuna vijana pale walinzi wa ile hoteli, vijana wa Kimasai nadhani, walikuwa wanawaambia hamruhusiwi kupita kwenye hii fukwe. Sasa hizi ni channel ambazo hawa watoto waliziishi kwa enzi na mababu na mabibi zao. Sasa kuna restriction ya kutokupita kwa sababu tu kuna hoteli, na sasa maisha ya wale wanakijiji pale yamekuwa limited katika kutafuta riziki zao. Na si hiyo tu kwamba impact sasa inabidi iwe kubwa kwa wanakijiji kuweza kulinda zile mila na desturi, sababu watalii hawa hawa wanakuja kwenye vijiji vyao wakiwa wamevaa half naked, wakiwa ndio hivyo tena, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Watoto wanaona, watoto wanaiga, watoto wanabaki vijijini kuwa ni penny collector kwa kuwaomba hawa wazungu, mzungu nigee pesa, mzungu nigee hichi. Pengine athari kubwa nyingine pia, watoto wamekuwa hawaendi skuli ipasavyo kujipatia elimu. Kuna athari ya umaskini kwa madhari hawa watu wamekuwa limited katika kutafuta maisha, pengine wengi wao hawakupata ajira kwenye haya mahoteli, na hata kama wamepata ajira inabidi sasa ndo waendane na zile taratibu zilizowekwa za kihoteli hoteli, kwa sababu hakukuwa na hiyo refined policy ya kuwafanya waweze kuwa wanalindwa na zile mila na desturi kama alivyosema Shebeni hapo, kama kuna baadhi ya nchi taratibu za wafanyakazi za kwenda misikitini, za kuhudhuria maziko, za kuwa na excuses na namna kama hiyo. Hii Zanzibar ilichukuliwa kama ni excuse ya kutowaajiri Wazanzibari kwamba hawa ni watu wenye frequent excuses, jirani kafariki, sijui ng'ombe wangu leo kakata na kwenda kumtafuta leo hivi na hivi, wakaonekana kwamba hawa hawafai. Sasa wakawa wao ni victim sasa hivi wa kubakia kuwa aidha hawaoni matunda ya utalii, badala yake wanaona impact, kwa sababu wanao manage ule utalii ni watu ambao wameacha kuwa uende vile ambavyo kama utawaletea wao manufaa, utawaletea wao faida. Ni kama umechukuliwa mikononi mwa Wazanzibari umechukuliwa umekabidhiwa kwa watu wengine ambao wanauendesha kwa mintarafu ya kugenerate profit bila ya kujali zile mila na desturi na tamaduni za visiwa vyetu. Na nimalizie kidogo pointi yangu hapa kwamba naihofia sana Pemba sasa hivi kwa sababu ukichukulia mfano Pemba, fukwe zake za bahari kwa zile ambazo kama niliwahi kufika, mfano Vumawimbi, haziko katika vijiji, yani si kijijini kama unavyoona mfano Paje au Nungwi. Ni kwamba unaweza ukawatengenezea utalii akitoka airport anakwenda moja kwa moja Mawimbi Beach Hotel, lakini atakapotaka kwenda kwenye kijiji aidha Konde au Makangale au apps nyingine, kuwe na sheria ambazo kama zina mdefine kwamba hey, hawa ni watu ambao mila zao na desturi zao ni za hivi na hivi na hivi, kwa kuna baadhi ya mambo haya na haya na haya huwezi kuyafanya, lakini wakati huo pia wanavijiji na wao vile vile waweze kufahamishwa, kufahamu zile boundary zao, wasiwe wao ni wenye kuiga tamaduni ngeni ambazo kwamba ni chafu, lakini waweze ku demonstrate zile mila zao na desturi zao, ambao pengine zitakuwa ni zawadi na kuwavutia watu wengine kuja kuona bila ya kuathirika. Kwa hivyo ni kweli tulikosea awali kudefine utalii gani ambao kama tunataka tuufanye, na impact yake sasa hivi pia tunaiona kuwa ni athari kubwa sana kwa jamii. Na kwa bahati mbaya sana niseme kwamba labda umaskini, unemployment, imebidi watu wafanye whatever is possible kuweza kugenerate income ambayo inaweza ikawapelekea yani wazee Wamekuwa na hali ngumu za maisha, imebidi watoto wawe ni mhanga katika kukaa hivyo, kuwa ni penny collector, kuwa ni watu wa kubeg na eventually wanakuwa ni wahanga wa matukio mabaya mabaya. So, hii point aliyozungumzia Hilmi ni point nzuri sana na nahisi kwamba sijui kama kuna uwezekano wa kuzungumza na hizi airlines kuweza kuplay hii aina fulani ya video, kwa sababu unapowasili mfano Dubai with Emirates Airline, wanajaribu kupa ile briefing ya Dubai na kuonyesha zile picha za nchi yao, hali ya hewa yao ikoje, culture, tradition. Nadhani the same clip.
Shehaji, Shehaji, samahani kidogo tu round up kwa sababu muda wetu unakaribia kumalizika, kuna wengine hawajaongea.
Sheikh Jimbi wewe kwani kushakuwa admin kumbe hapo ndo maana ukaanza kunichafukia sasa. Haya. Sasa ah, sasa ni watu zuri, lakini pia nadhani kuweka angalau pengine baadhi ya matangazo ndani ya hoteli zile kama ka pamphlet fulani information how to move around kwa ajili ya kurespect zile mila na desturi, pengine kwenye maboti humo wanamopanda watalii na sehemu nyingine husika, inaweza kasaidia kwa namna moja au nyingine. Haya, Sheikh Jimbe, mimi natunza sana heshima yako na nafurahi sana kwa kunipigia breki hapo kwa mazungumzo yangu. Asante.
Halo, wenyewe mnajuana bwana Sheikh Jimbi na bwana Haji Makangale na
Ilikuwa usim, ilikuwa usimpe ulikuwa usimpe rungu maana mimi nitamshusha ukinipa admin hapo. Haya, tuendeleeni.
Sheikh Mohamed Isa kapanda. Sheikh Mohamed, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Kwanza ni washukuru waandaaji wa mada hii muhimu, lakini pia wachangiaji ambao kwa kweli naona zile hisia ambazo wanazitoa katika kuchangia jambo hili ambalo ni kubwa sana tu. Nadhani ni kama alivyosema msemaji mmoja, kuna tatizo katika sera ya nchi zetu nyingi ambazo zimejikuta zinaanza kuangalia utalii kama ndio chanzo cha mapato, na si tu ambazo ziko katika maeneo ya pwani, lakini hata ambazo zitakuwa ziko maeneo ambayo sio ya pwani. Kila jambo linaanzia na kuweko kwa sera, na sera inapelekezea kuwe na mpango mkakati au strategia, na baadaye ndio kuna kwenda kwenye utungwaji wa sheria na maelekezo mbalimbali. Katika nchi yenye historia kubwa kama Zanzibar, utalii ni jambo jema. Mwenyezi Mungu akasema, fasiru fil ardh, tembeeni katika ardhi, fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, au kama qala subhanahu wa ta'ala, tembeeni katika ardhi, lakini lengo la kutembea liwe kujifunza vipi ulivyokuwa mwisho wa wale ambao walikuwa wakadhibishao, waliokuwa wapingao Mwenyezi Mungu, waliokuwa wakienda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inapokuwa kutembea kutasababisha uharibifu katika ardhi, uharibifu ima wa mazingira ama uharibifu wa maadili, mahakika utakuwa utalii sasa haui ni jambo la kheri lililokusudiwa na ambalo lingetakiwa lipigiwe mfano. Katika Islamic finance, katika mfumo wa fedha wa Kiislamu ambao umeundwa na vipengee kadhaa. Kwanza kuna huduma za kibenki za Kiislamu, lakini kuna huduma za bima ya Kiislamu, kuna huduma za hati fungani ya Kiislamu au zaitwa sukuk hizo, kuna huduma yaitwa the halal industry, halal industry kwa maana ya sekta ya halali. Katika sekta ya halali panaingia halal tourism ama utalii halali, na imani laitani wenye maamuzi wangeliona jambo hili kwamba utalii ndio, lakini kwa nchi kama ya Zanzibar, nchi zenye desturi na asili ya Uislamu, ingetakiwa iangaliwe kwamba utalii unakuwa ni halal, unakuwa ni halal tourism, kwamba kuanzia mazingira ya wapi watalii watakapofikia, kuanzia airport, kuanzia bandarini, Na namna ya usajili ule mpaka na mashirika ya kuleta watalii yanaweza kawa yako nje ya Zanzibar, lakini yakawa na maelekezo katika mitandao yao, katika vipeperushi vyao na vitu vingine mbalimbali vya kuwezesha watu wajue kwamba kuna special halal tourism zones. Mimi nikiwa na maana kwamba yani ni kurekebisha pale ambapo pana makosa kwa nia njema kabisa, kwamba kuwa na mfumo wa utalii halali kwa Zanzibar. Kuna watu wanataka kuja na ambao pengine wana fedha kuliko hao wanaotembelea Zanzibar sasa hivi, wana fedha zao, lakini maadili ya utalii unavyokwenda yanawazuia, yanawafanya wawe self excluded, wanajiondosha wenyewe, hawawezi kushiriki katika mazingira ya utalii ambako utaona. Mimi siku moja nilikuwa Unguja, nikafika moja ya hoteli, naambiwa ni hoteli ambayo iko sawa. Basi mida ya jioni jioni nikasema nisogee kidogo, iko karibu na bahari hiyo hoteli, angalau nipate na mimi upepo ule. Nilibidi nirudi ndani kwa nilichokiona, ilibidi nirudi ndani ya hoteli nikamwambia yule mwenyeji niliyokuwa naye kwamba bana, huko mimi hapa nifai. Sasa mimi Mtanzania, mimi niko hapa. Je, anayetoka mbali anaona picha zinazosambaa duniani juu ya sayahatu fi Zanzibari, utalii Zanzibar, watu wamevaa viguo ambavyo ni uchi kabisa. A- Angependa kuja Zanzibar kwa historia nzuri na mila na desturi nzuri za Zanzibar, lakini hawezi kuja sasa. Laiti ingelifanyika proper study, tungejikuta kumbe tunakosa pesa nyingi mno kwa sababu ya mazingira yetu ya utalii yalivyo, kuliko kama tungeliyaweka mazingira yakawa mazuri, ikawa ni utalii ule halal, halal tourism, mpaka gari za tours za watalii zinazochukua airport zikawa halal, kwamba hawachanganyiki wanaume na wanawake mle. E, unaona wanaume wanakwenda na gari zao na gari zao. Kuna nchi zimefanya namna hiyo na wamejikuta stadi zinaonyesha baada ya kuweka mazingira yali conducive kwa wale ambao ni ethical tourist, kwa sababu watalii wako wa aina nyingi. Kuna watalii ni ethical tourist, ni watalii ambao wanazingatia maadili, walijikuta kumbe kipato chao kinakuwa kikubwa zaidi kwa mazingira yao kuwa ni mazuri. Kwa hiyo mimi ninachotaka kushauri tu ni kwamba kama wako ambao ni wenye mamlaka wanaweza wakawa wanasikiliza vipindi kama hivi, wakumbuke maneno ya Mwenyezi Mungu ambavyo wanavyozungumza kwamba watu wanatakiwa wala tabghi fil ardhi lfasad, wala msisababishe katika ardhi ufisadi. Ufisadi sio kuharibu tu mazingira haya physical environment, lakini ufisadi pia ni kuharibu hata moral environment, spiritual environment, mazingira ya kiroho, mazingira ya kimaadili, mazingira ya kiutu ya mahala fulani ambako asili ya wazee wao na wazee wao na wazee wa wazee wao ilikuwa ni ya watu waungwana, ni ya watu wenye maadili yanayozingatia misingi ya dini. Labda kwa imani tu kwamba kauli tunazosikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wakati mwingine akipigia kelele baadhi ya mambo kwamba hayaendi kwa mujibu wa tamaduni za Zanzibar, basi ingepanuka zaidi mpaka ikaangalia upya suala la utalii, vipi lifanywe vizuri ili lilete kipato kwa taifa, lakini pia lilinde mila na desturi za Zanzibar. In a long run, kwa mwenendo tunaokwenda nao, itafikia mahala hao wanaonekana leo wanakuja Zanzibar watakuja kukosa kinachosababisha waje Zanzibar leo. Kinachosababisha watu waje Zanzibar leo sio tu kuna fukwe nzuri, bali ni zile mila na desturi za Wazanzibari. Watu wanataka kuja kuona the Swahili culture, wanataka kuja kuona mazingira ambayo ni yanachukulika ni pristine. Sasa tukiyapoteza haya ambayo yanawavutia leo, baada ya muda hakutakuwa na haja ya watu kuja kufanya utalii. Kuna nchi watu hawaendi kufanya utalii kwa sababu mazingira yaliyopo hayasababishi, yani sio basic kwa ajili ya kumvutia mtu aweze kwenda kwenye utalii. Kwa hiyo mimi nimalize tu kwa kusema kwamba jamani, viongozi wetu wanaosikia mambo kama haya, basi waangalie kitu kinachoitwa halal tourism, Angalau waanze kutenga maeneo yawe kama shamba darasa, kwamba hebu maeneo haya au fukwe hizi ni kwa halal tourism, watapata watalii wa ndani. Leo kuna Wazanzibari hawawezi kuthubutu kwenda beach kwa yale yaliyoko kule beach. Wazanzibari, usisemi kwamba ni watalii wa nje, lakini wakiweka maeneo haya yakawa ni halal. Napiga mfano mmoja mdogo tu nikimalizia. Nilikwenda Bujumbura pale, Bujumbura Burundi inapakana na Tanzania, kuna ziwa Tanganyika, kuna bichi kule ziwa Tanganyika, watu wanakwenda bichi kule, ndo kama haya ya huku kwetu yalivyo, lakini wanawake na waungwana wengine hawawezi kwenda kwa mazingira yalivyo. Kuna dada mmoja wana uwezo wanawake wana na wao wana haja waweze kustarehe, kuogelea. Alichokifanya alitengeneza swimming pool eneo ambalo wazee wake wanalo, akawaomba akatengeneza swimming pool, akatangaza kwamba hii swimming pool, hili bwawa la kuogelea ni kwa ajili ya wanawake Waislamu au wanawake wanaotaka kuja kuogelea mazingira sitara. Hujaa wanawake katika hilo bwawa, sikwambii iwe ni beach ambazo zimetengwa hapa no zone, yani no entry zone kwa wanaume. Hili ni eneo la beach ya wanawake tu. Kutakuwa na impact kubwa kiasi gani ikiwa tutayatazama mambo kama haya? Kwa hiyo naomba na mimi nichangie kwa haya niliyochangia. Nawashukuru sana kwa kuweka mada hii adhimu. Asanteni sana, asalamu alaikum.
Waalaikum assalam.
Waalaikum salam.
Na nafikiri pia katika mawazo mengine mazuri yaliyozungumzwa ni pamoja na Sheikh Mohamed alizozungumza kwamba tukipata halal tourism nafikiri itatusaidia sana, na ni kweli watu wengi wanashindwa kwenda katika maeneo ya bichi, watu wengine hata kwenye ma restaurant tu, baadhi ya ma restaurant watu wengine wanashindwa kwenda kutokana na hawajui au wanavyoyaona mazingira si rafiki. Wanataka kwenda restaurant lakini inauzwa mabia, mapombe, lakini pengine unataka kwenda kwenye ile restaurant. Lakini tungekuwa na halali restaurant ambazo tayari zimeainishwa moja kwa moja, nafikiri watu wengi wangeongezeka na wateja wengi wangekuwepo. Mi naona Hilmi, watu watakuwa washachoka, pengine watu wa Afrika.
She, she, Shehe huu kimya mimi umenipa hofu kidogo, na naomba niiseme haya mambo si mazito, na kwa nini niseme hivyo ni kwamba ndani yake yana woga wa kuyazungumza kutokana na magnitude ambayo yamefikia sasa hivi. Na niseme hili kwa sababu tangu ule mkutano tuliomuona Mheshimiwa Rais akiuandaa kuhusiana na matatizo haya ya watoto Zanzibar kupata mitihani hii, hatujasikia tena hata yule mama pengine, au labda mimi sijafuatilia vizuri, au akitoa maelezo kuhusiana na kadhia hile inayoikumba jamii. Sasa hii ni sambamba na hichi tunachozungumza hapa leo. Huu tusiuchukulie hivi kimasihara masihara, kijokijoki. Inawezekana hatufahamu kinachoendelea. Watu wengine waligusia hapa kuhusiana sijui na zile harakati za mkuu wa mkoa mmoja wa mjini Magharibi alizokuwa akizifuatilia katika kufunga baadhi ya mabaa na kufuatilia kukamata ma, machangudoa niseme, samahani lugha sasa kama ni nzuri. Sasa ni kwamba si suala rahisi. Tunazungumza kwa kucheka na tunazungumza kwenye mtandao ambao utakwenda mbali. Mimi nadhani ni mambo ambayo yanahitaji yazungumzwe closed door na kutoa na kuwaweka watu ambao wanaweza wakawa na view za kuweza kutatua haya mambo na baadaye kuja implementation ya haya mengi ambayo kama sisi tumeyachangia hapa, kama tukiwa ni Wazanzibari, ni Watanzania na waathirika kwa bahati nzuri si tu ni watoto wa Kizanzibari wa Wazanzibari, lakini ni watoto pia wa hata watu wengine ambao kama watakuwa wanahamia Zanzibar aidha kikazi au kishughuli nyingine za kutafuta maisha. Kwa hivyo si kwamba labda suala hili linawaathiri tu Wazanzibari. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni kubwa na ni zito, na ni kwamba wengi pengine unaowaita hapo aidha hawana bando au pengine wanaogopa, na sisi tunaozungumza hili si kama ni viranja, lakini nadhani tumepata nafasi ya kutoa mawazo yetu katika nia ya kuboresha na kujenga na kuepusha haya madhara ambayo kusema kweli yana impact kubwa sana kwa jamii na familia na nchi kwa ujumla. Kwa hivyo nitakuhusia hiyo point ya Sheikh Jimbe kabla hajanizuia hapo, na wengine nadhani watataka kuchangia zaidi. Nashukuru sana.
Bwana moderator, kuna na ndugu yetu mchangiaji maarufu Bwana Mtune ndio kajiunga sasa hivi.
Shehe naona yuko mbali. Kaka Ntune, karibu tafadhali uje utoe mchango wako.
Nadhani niweze tu kuchangia na nikisubiri fursa ya watu wengine kutoa mwelekeo mzuri. Kifupi imesema wazi hapa utalii na utamaduni. Je, Zanzibar inaweza kudumisha vyote? Kifupi haiwezi kudumisha vyote, haiwezi kwa sababu dhaifu, naweza kusema kwa dhaifu. Utamaduni na taarabu ambao wanasema kwa utalii, hivi vitu vimekaa tofauti. Utamaduni ni ustaarabu ambao jamii binadamu unao. Utalii ni bakora maalum wanayotumia baadhi ya wastaarabu wachache wenye fikra tofauti na wanaostaarabika niseme kuichapa Zanzibar kwa sababu mi naamini kimaadili utamaduni yaani utalii hauongezi uchumi imara wa Zanzibar, au tuseme kwamba hakuna dunia ambayo inaweza kuanzisha mifumo imara ikatajirisha jamii yake ya kitaifa au kimataifa kutokana na utalii. Utalii huu umeletwa kwa Zanzibar kama kigezo maalum cha kuondosha maadili ya Wazanzibari, lakini haya mambo hayapo kwa bahati mbaya kwa Zanzibar, kama sio Zanzibari peke yake, sehemu ambazo zina staarabu kama ya Zanzibar, haya mambo hayapo kwa bahati mbaya, yametengenezwa kimakusudi. Na huwa nasemaga wakati mmoja kwenye mijadala mingine, ukiachilia hapa, huwa nazungumzaga kwamba haya mataifa yanajionyesha tu kwamba katika mamlaka yao kwamba yapo mataifa mfano Tanzania, Uganda na nchi zingine, lakini uhalisia inabaki wazi kwamba haya mataifa sio mataifa, hii ni mikoa katika mataifa ambayo yamejipangilia kutawala dunia. Mfano wake leo unazungumza Tanzania ni shamba tu katika vigango vya mashamba vya Uingereza, sio Tanzania peke yake. Dunia sasa hivi ni ya malikia. Hilo jambo halifichiki, ingawaje watu wengine wao wanalificha kwa namna ambayo wanahisi wakiongea ufasaha wanaweza kuleta madhara kwa jamii ambayo inasikia, lakini uhalisia uko hivyo. Sasa wakati tunaizungumza Tanzania ni mkoa wa Kiingereza wa wazungu wachache kule ng'ambo. Zanzibar huhitaji tena nchi, Zanzibar unataja kama ni mkoa wa Tanganyika ambao katika misingi yake mikubwa wale watu wanaoilea Tanzania wamefanya kwamba yani Watanzania wawe walehi wa Zanzibar. Sijui kama nitakuwa naeleweka vizuri, na ingawaje najaribu kuongea katika hatua ambayo inaweza kuleta maana, lakini sina hakika naweza kueleweka. Ninachozungumza kwa ufupi zaidi ni kwamba Zanzibar haiwezi kulinda maadili yake na utamaduni uliopo kwa sababu Zanzibar haijajitungia sheria zenyewe kwa ajili ya mambo ya utalii na mambo mengine, kwa sababu kama kweli huu ni utalii wa jamii ambayo inahusika au serikali inajipangia utaratibu wa kufanya mambo yake kwa wenyewe wanavyotaka, isingekuwa jambo la hiari kwa mtalii anavyokuja katika taifa hili kama la Zanzibar au nchi nyingine yoyote, akawa na staarabu ya watu wenyewe wanaoishi pale. Sidhani kama hiki kitu kimekuwa kimataifa hakikubaliki. Mimi naamini kinakubalika leo kwa sababu ajenda ya utalii ni kubomoa staarabu za watu wale. Ndio maana unakuta leo Zanzibar inaletewa watu mabahi kama tunavyozungumza, malaya wasioeleweka na watu ambao naamini hawainui uchumi. Kama ingekuwa uchumi unainuka, hatutegemei leo Zanzibar pawe na umasikini unaoendelea kutaga kila kukicha. Zanzibar ya miaka 20 30 iliyopita sio Zanzibar ya leo, lakini kila kukicha tunaiona Zanzibar inaporomoka kimaadili, inaporomoka kiuchumi na kiustaarabu pia inaporomoka. Sasa unadhani utalii utabadilisha nini? Kifupi swali linajijibu lenyewe wazi kabisa kwamba utamaduni utapata madhara makubwa sana kutokana na utalii. Kama ziko mbinu, kama ipo hatua ya kuendeleza kizazi cha Zanzibari, ilikuwa ni kuanzisha mfumo imara, kwa sababu Zanzibari mbona kuna rasilimali tumeona hapa, kuna gesi imegundulika gesi, kuna mafuta, kuna nini. Chumi zile mi nafikiri kama ingekuwa zimetumika kiustaarabu, zingetumika kwa wema kwa ajili ya Wazanzibari wenyewe. Wazanzibari wanaweza kuiongoza nchi yao katika misingi mizuri sana kimaadili na kiuchumi, lakini hapana, uchumi ule unadhoofishwa na serikali iliyoko inatengenezewa mazingira ambayo hayawezi kuwa na meno ya kujiongoza. Wanatokea watunga sera wachache wa mataifa ya kimagharibi kupitia Tanganyika niseme, wanatengeneza sheria ambazo hazibani watalii. Watalii ni wageni katika mataifa haya. Kama ni mgeni, mgeni halazimiki kufanya au kuishi maisha ambayo amekuja nayo kama anavyokuwa anaishi kwao. Hiyo siye, huyo sio mgeni, atakuwa ni mwenyeji.
Sasa mgeni gani anakuja sehemu anachagua sehemu ya kukaa, anachagua mavazi, anachagua lugha? Huu ni utumwa unaoendelea kutawala katika vichwa vya Watanganyika au walimwengu. Huu utumwa ndo utumwa ambao unapelekea mpaka jamii ya kimataifa sasa hivi inaamini kwamba mtu yoyote akizungumza lugha inayoendana na Kiingereza ni msomi. Kumbe ile ni lugha kama lugha zingine. Kama kulikuwa na hoja ya msingi, hawa watu watalii au wageni wanaoingia katika mataifa yetu wafuate staarabu zetu, huu utalii ungekuwa na maana na ungeendelea kulinda utamaduni wa nchi husika, lakini mambo yamekuwa kinyume leo. Mambo yamekuwa kinyume, kuna pupa ya kuita watu watalii. Mi sijui, sijui kwa sababu si mwanauchumi, sijui si kwa sababu sina ufahamu huu ambao watu wanao, sijajua maslaha makubwa ya utalii ukiachilia takwimu zinazotolewa na wanasiasa kwa maslahi yao binafsi ili kupotosha jamii kwa wanavyosema. Ukiachilia hiyo, utalii huu una manufaa ya kiwango gani kwa jamii inayozunguka na eneo la kiutalii kama Zanzibar? Utalii huu unanufaishaje? Mbona mi sioni manufaa yake? Tukatai, kuna watu wanataka kuangalia mambo mbalimbali ya asili, mambo ambayo wanahisi kwao ni mazuri. Basi kama iko haja ya kuwa hao kuja, si wana pesa zao, kwanza watumie rasilimali pesa. Sasa tukisema watumie sarafu yao, sarafu yenyewe ipi? Sarafu ambayo kila siku inashuka. Kwa maana utalii mi naona hauna maana kwa ufahamu wangu, unakuja kubomoa staarabu za watu. Ungetunufaisha sana utalii Tanzania na Zanzibar kwa ujumla, kama ingelikuwa sarafu zetu ni imara, ingekuwa ina umuhimu sana sarafu yetu ingekuwa inafanya kazi na ingekuwa na uzito wa kuinua, yani ingekuwa tuna sarafu kubwa bora kuliko dola, lakini tuna sarafu maskini sana ambayo wao wanakuja kufanya ziara kama mtu ananunua karanga tu hivi. Hii ndio hasara ya kwanza ya utalii wetu na maslahi kuonekana ni madogo, lakini hasara ya pili ambayo ni mpango mkakati wa makusudi kabisa ni huu wa kuleta watu ambao ni kama mabalozi wa kuja kudhoofisha na kuharibu staarabu na tamaduni za watu husika. Lakini hawa wanakuja kuleta chachu tu, wanaongeza nguvu ya ubomoaji wa vizazi vyetu, lakini tumeshaanza kubomoka wenyewe tangu muda. Tumebomokaje? Tumebomoka kwa sababu mifumo yetu ya habari ni mifumo batili. Mifumo yetu ya habari imetengenezwa katika mifumo ambayo inakuja kuharibu staarabu zenu. Leo unaweza kuta tuna ma TV mengi tangu asubuhi mpaka jioni. Kuna watu wanaitwa watangazaji, matangazo yao tu naona hawa ishara yao wanaashiria ubadhii. Majibu ni hayo ya wazi kwa mtazamo wangu kwamba utamaduni wa Zanzibar umeathirika na utaathirika zaidi, kwa sababu malengo ya utalii sio kuboresha chumi za Wazanzibari ila kubomoa staarabu zao. Asante sana.
Asante sana kaka Ntune, kwa kweli mchango wako ni wa maana sana na umetoa nukta kadhaa na ni muhimu kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mchango wako. Sheikh Mohamed, kama uko katika nafasi nzuri, naomba utupe neno la mwisho, alafu nimkabidhi kaka Usi atufungie.
Sheikh Hilmi, samahani, hatuwezi kufunga bila ya dua leo.
Mimi nitoe
Mambo mazito sana haya, tunahitaji kuombea dua kisiwa na watoto na jamii.
Vye- Vyema, vyema.
Eh.
Sheikh Mohamed, tuendelee, karibu.
Naam, na nilikuwa naomba nitoe hii kama nasaha ya dhati kabisa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Alipoulizwa liman ya Rasulullah, nasaha itoke kwa nani? Basi nani ampe nani nasaha? Akasema lillahi walirasulihi waliaimati lmuslimina wa amati nnas. Nasiha ni zile ambazo amezitoa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Nasiha ni zile alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasiha zitoke kwa viongozi, lakini nasiha pia zitoke kwa wananchi. Wananchi kwa wananchi wapeane nasaha, wananchi wape nasaha viongozi, viongozi watoe nasaha kwa raia. Kwa hivyo, kwa msingi wa hadithi hiyo ya maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tubadilike sote, tusiwe ni wanyoosha vidole kwamba haya mambo bwana ni ya viongozi, viongozi ndio wanafanya maamuzi, ndio wameharibu. Lakini tulishaambiwa kullukum raun wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa katika uchunga wake. Tujiangalie sisi binafsi kabla hujanyosha kidole kuwanyoshea wale ambao twaona kama ndio wanaharibu, lakini sisi je, hatuharibu? Tuangalie mchango wa familia zetu katika haya tunayoyaongea. Kwanza mchango wetu binafsi sisi katika haya tunayoyaongea, Watu tumebadili mpaka muundo wa maisha yetu. Nilikuwa Unguja mimi kipindi nikasikitika sana, gari za abiria zile nyingine zinazoenda maeneo ya hoteli za watalii yanabeba zabeba mpaka pombe, na mtu anaona anafanya kazi tu, mimi na abiria na kuna kreti za pombe hapa, ima kwenye boti labda anapeleka. Tuna mchango na sisi katika uharibifu ulioko Unguja, ulioko Zanzibar. Ngoja tujiangalie binafsi zetu, tujiangalie kwenye familia zetu, watu wetu tulionao kwenye familia wana mchango gani? Vijana wetu wa kike, wa kiume, wako wanafanya kazi katika maeneo ambayo wasingestahiki kuwepo, lakini tumekubali kwa sababu ndio wanaolisha familia. Tujiangalie kwa hilo pia, na wala hakuna atakayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu akasema ah, mimi hili nilikuwa niko mbali nalo. Tushaambiwa kila mtu ni mchunga. Viongozi wa dini pia tuna dhima, tukinyamazia haya yanakwenda yanaharibika, inakuwa kama yale ya wana wa Israeli, luina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika liannahum kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu wala biisa ma kanu yafalun, walilaaniwa katika waliokufuru katika kizazi cha Yakubu, Bani Israil. Israeli ndio Yakubu, kwa ulimi wa Nabii Daudi, kwa maana kwa mafundisho ya Nabii Daudi na Isa mwana wa Mariamu, ujumbe wa Nabii Isa wakaukanusha, hawakutekeleza. Hii imetajwa kama mfano tu kwamba walipuuza mafundisho ya Mwenyezi Mungu, walilaaniwa. Kwa nini? Walikuwa hawakatazani katika mambo maovu waliokuwa wakiyatenda, na ni baya mno walikuwa wanalitenda. Kwa hiyo hizi ni saa zangu ndugu zangu, wala hili si kwa ajili ya Zanzibar tu. Ikiwa leo Zanzibar imekuwa ndio focus ya topic hii, lakini huu utalii wa kuharibu mila na desturi za maeneo leo mpaka Saudi Arabia mnasikia kinachoendelea, zajengwa fukwe miji ya pwani ambayo diversification of economy wanasema, wanataka kupanua wigo wa vyanzo vya mapato ya Saudi Arabia, nchi iliyobarikiwa mafuta kuliko nchi nyingine yoyote. Uchumi wake umekuwaje mpaka leo watu wanaona wakijenga mabichi ya kwa watu wafike uchi, eti ndio nchi itaenda mbele? Haya tunawajibikiwa sote, na Mwenyezi Mungu atuongoze kusema kweli, lakini hali tulionayo ni hali mbaya sana. Hakuna wa kutunusuru ila ni sisi wenyewe. Tujinusuru, tujionee huruma, tusaidiane, tupeane nasaha, wala sio ya kukemeana na kuvimbiana. Kakosea huyu kwa lile, na wewe angalia umekosea lipi kwa upande wako, ili tuweze kurekebisha. Mimi nilikuwa nafungia kwa maneno hayo ya nasaha kutoka kitabu cha Allah na kutoka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain. Allahumma ya Hanan ya Manan ya badia samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya man alladhi qabasa al ardu ala al ma wa ya mumsika as-samai bighairi amad ويا من الذي اختار لنفسه أحسن الأسماء نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا ومنهج حياتنا وفي قبورنا مونسا وفي سرعة نورا ويوم القيامة شفيعا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما يا أكرم الأكرمين. اللهم نعوذ بك من الفساد في أخلاقنا، ونعوذ بك من الفساد في مجتمعاتنا، نعوذ بك من الفساد يا رب العالمين في بيوتنا. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم أسرتنا. اللهم سلم أسرنا وسلم أوطاننا. اللهم اهدنا إلى ما فيه صلاحنا الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم انظرنا بعينك التي لا تنام وبقوتك الذي لا يقدر عليه، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على نبينا Muhammad وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana Sheikh Mohamed kwa nasaha sambamba na dua hiyo ya kutufungia. Kakausi, tutufungia ama nimalize tu mimi na nitoe neno la shukrani.
Ah, Wewe malizia, utatufungia. Mi nataka niwakumbushe watu inshallah, kila siku ya Alhamis tuko hapa katika Gumzo la Ghassani. Kwa hiyo muda wetu kwa Afrika Mashariki na wa, mi najua wa Afrika wa Marekani ya Mashariki najua kuanzia saa 7:30 za mchana. Kwa hiyo Afrika Mashariki nafikiri wewe unaijua utakuwa saa ngapi, kwa hiyo utanisaidia.
Saa saa 2:30 baada ya watu kushakumaliza kusalisha, 2:30 ndo mara nyingi tunaanza vipindi vyetu.
Eh, ewa, baada baada.
Basi kwa kweli ni washukuru wasikilizaji au wafuatiliaji pamoja na wachangiaji wote kwa time yao au kuchukua muda wao.
Okay.
Hapa tumefika mwisho leo wa mada yetu hii au kipindi chetu hiki. Inshallah mwisho wa kipindi hichi itakuwa ni mwanzo wa kipindi chengine, pamoja na kwamba mwenzangu amesema ni kila Alhamis, lakini ukweli ni kwamba pia panapotokea dharura, hata kama ni Ijumaa, Jumamosi au Jumapili, huwa tunakuwepo. Inategemea kuna lipi kubwa la nchi limetokezea au katika jamii ambalo tunapaswa kulisemea. Tunakuwa tuna kawaida ya kuambizana, tunakutana hapa. Kwa hiyo niwaambie asanteni sana kwa muda wenu. Ndani ya sekunde 3 nitafunga chumba.